Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu Utakumbuka Ulishachelewa. Tupo tumeishia katika sehemu ya 8 pale ambapo mtaalamu Jay alikuwa ameenda nyumbani kwa Upudo. Ilikuwa saa 5 kamili, BMW M4 ilikuwa imesimama nje ya geti la nyumba ya Upudo. Location kamili ya kufika hapo Jay alikuwa amepewa na Zahara. Namba za Upudo alikuwa nazo, amepewa na Zahara, hivyo alimpigia na kumwambia amefika. Wow, umefika kwa wakati dogo. Safi. Nakuja kufungulia. Aliongea Upudo kwa sauti ya dharau. Dakika moja tu ilitosha Upudo kufika getini na kumfungulia Jay ambaye aliingiza gari ndani bila wasiwasi wote ule. Jay ila anashuka kwenye gari alishangaa Upudo kachomoa kisu kikubwa kilichokuwa kinang'aa kwa makali. Mwenzake Jerry aliwahi kufunga geti kwa ufunguo. We Choko, ulichokifanya ni kuniharibia maisha yangu sana, mimi na kuwa wewe ili kukuondolea maisha yako na kuondoa kikwazo kwenye maisha yangu. Upudo alikuwa ameongea kwa hasira huku anashika kisu chake vizuri na Jerry na Jay naye akachomoa kisu. Kilichoendelea msikilizaji, basi baki na mimi katika sehemu ya 8 nitakujuza. S Hussein Vumbi ndo mtunzi wa simulizi yetu, Director Owen ndo ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu. Je, kuongea kitu aliwakadilia wote kwa ujumla, aligundua wote ni dhaifu, hawana ujuzi wote ule wa mapigano, ila wamemdharau tu kwa udogo wake na muonekano wake. Je, alitabasamu kwa dharau akamfikia Upudo alikuwa amemfikia analeta kisu kwa nguvu kwenye tumbo lake. Je, alikuwa ameacha hadi kisu kinakaribia kugusa tumbo, ndipo akawa ameudaka mkono kwa kasi, kisha mkono wake wenye kisu ulienda kukita kwenye paja la Jeli kwa lazima. Kisu kilizama kwenye paja la Jeli. Jeli alipiga kelele, ila ngumi nzito ya mdomo ilienda na meno ya mbele na kumfanya Jerry akae kimya. Kilichofuata ilikuwa ni kichapo kama Jeli alikuwa anapiga watoto zake. Alipiga sana hadi walianza kuomba msamaha. Tusamee brother, si aturudi tena kaka tu. Sikia, lete funguo za magari yote mawili. Lete funguo za nyumba na geti. Jay hakutaka maneno mengi na wadhalimu hao. Kwa haraka Upudo alienda kuchukua funguo zote na kumpa Jay, maana alikiona kifo mbele ya Jay. Upudo alikumbuka muda mfupi uliopita alimpigia mganga Dude na kumwambia amroge Jay, ila mganga Dude alimjibu kwamba huo ni moto na kukata simu akimwambia asije kumtafuta tena. Jay alimpigia Zahra na kumwambia wakutane kwa aliouzia kiwanja wakabadilishe jina na hati za kiwanja. Ilikuwa hivyo, Jay alikuwa ameondoka na wadhalimu hao ambao waliombea zoezi hilo liishe haraka. Masaa mawili wakawa wamekamilisha zoezi lao. Zahra aliamua kuandika jina la Jay kwenye hati, yani aliamua kumpa Jay kiwanja hicho. Kwa huruma ya mwisho Upudo alipewa pesa ya matibabu na ya kuanzia maisha kidogo. Zahra akamshukuru sana Jay kwa kuzidi kuwa upande wake kila leo. Zahra alirudi kuanza kazini kwake kipindi Jay akawa ameenda kutuliza akili kidogo ufukweni mwa bahari. Jay alikuwa anawaza mambo mengi sana kwenye kichwa chake. Alisimama mbele ya bahari, upepo ulikuwa unampuliza uso kwa upole, mawimbi yalikuwa yanagongana kwa midundo ya huzuni ya kimya. Mbele ya boneti la gari akiwa peke yake, Jay aliegemeza mikono yake huku akiwa anatizama anga lilokuwa limezama kwa rangi za jioni. Majira hayo ya saa 10 akihisi kabisa kwamba mwisho unaweza kuwa karibu kuliko alivyokuwa nadhani. Ninajua mwili usio wa kudumu. Nguvu za nasuli zinahitaji moyo usiotetemeka, lakini mimi bado naogopa. Akavuta pumzi ndefu, akaangalia bahari kwa macho yenye huzuni iliyojificha kwa muda mrefu. Mama, sijui najua utanikumbuka ila utakuwa ushachelewa. Sijui kama ulishawahi hata kunizungumzia kwa mema. Sikutaka chochote kile kutoka kwako zaidi ya joto tu la kifua chako. Lakini ulichagua penzi lako, ukaniacha na maumivu ya jina la kuita mama bila hata maana halisi. Sasa nipo hapa, mwili wangu ukielekea kule ambako huwezi kunifuata. Na bado nakuwaza. Bijaya, mama wa kambo, mama wa rehema. Ulinikumbatia bila masharti, ukanipa jina, heshima na sehemu ya moyo wako. Na hata ufariji ukisikia sipo tena. Na hata kuambia mama upumzike, niko salama. Na hata kuambia mama. Jay alifuta machozi kisha akawa ametazama mawimbi ya bahari yaliyokuwa yanashindana kuja na bila kurudi nyuma. Na familia yangu ya Abuka, Amari, Ania, Enzo, Zahara, hata shangazi Fatina. Sijui kama wanajua jinsi walivyonipa maana mpya ya ndugu. Najua walikuwa wakiniona kama vile mwanga mpya, lakini mwanga wangu unaanza kuzimika. Latifa, Ura, warembo wa roho na sababu ya tabasamu zangu chache zilizobaki. Siwezi kuambia ukweli. Siwezi kuwaumiza kwa hofu yangu mimi, lakini mkiangalia nyuma mtakumbuka.
Nilijaribu kuwapenda sawa sawa, hata kama nikiwa nimechoka, hata nikiwa naogopa, nilijaribu. Bahari ilibaki kimya kana kwamba ilikuwa ikimsikiliza. Kadhalika aliniambia kuwa shujaa sio kutokuwa na hofu, ni kufanya kile kilicho sahihi hata kama ukiwa na hofu. Lakini je, kama hofu yenyewe ndo hiyo ambayo inaniua? Kama nguvu hizi zikinishinda, nitakuwa nini? Kama nitakufa, basi niombe nisikumbukwe kama shujaa wa Nasoli. Nirosoni nikumbuke kama mtu aliyependa hata kabla hajajua ni nani. Mwisho wa kila kitu mtakumbuka mshachelewa. Kunipenda, kunichukia, kunijali, kunipa muda, kuwapenda, kuwajali, kuwafariji, kuwapa muda, vyote mtakumbuka mshachelewa. Je alikuwa anajiwazia mwenyewe tu kutokana na hofu yake juu ya nguvu za Nasuli tabaka la Black Moon, nguvu ambazo zikipanda kwenye mwili, kama mwili umezidiwa na hofu kuliko nguvu, basi muhusika anakufa. Mawazo yake yalikatishwa na simu ambayo ilikuwa inaita, mpigaji alikuwa ni Ura. Jay alitazama simu hiyo kwa huzuni kisha akapokea huku akiwa anajichangamsha. Jay, niambie mke wangu mzuri mwenye sura ya kitoto ila huba la kikubwa. Ura alicheka kidogo. Umeondoka saa ngapi? Asubuhi. Mimi ndo naamka saa hizi eti. Du, saa 10? Yaani wewe ipo siku utaniua. Amna mpenzi, niliamua kukata kiuto. Wewe sio mwanaume ila ni dume la shoka. Moto wa kuotea mbali. Basi rudi home, nimekumisi, ila sio kufanya nimemisi tu kukuona. Poa, kuna sehemu naenda alafu nitarudi. Ila je, hauko sawa eh? Je alishangazwa na swali la Ula, alikuwa amekaa kimya kwa sekunde kadhaa. Je, mume wangu? Naam. Una nini mume wangu? Nahisi hauko sawa. Kwa nini nasema hivyo? Ni siku chache nimekuwa na wewe ila natambua ukiwa hauko sawa. Ni sauti yako. Sauti yako inakosana na mapigo yangu ya moyo. Natambua hauko sawa. Niko sawa, usijali mke wangu. Je, unaniongopea eh? Uko wapi nikufuate? Unaweza kunisikiliza au umeanza ujeuri? Lakini je, narudi home, tutaongea sawa? Haya mume wangu. I love you. Nakupenda zaidi. I'm waiting for you. Simu ilikatwa na hata baada ya Jay kuingia kwenye gari bado alibaki na mshangao, sio kwa sababu Ura alimwambia kwamba yuko sawa, ila kajuaje ndio kilimshangaza hicho. Jay aliwasha gari na safari ilikuwa ni kwenda kwa Latifa ambaye alimpigia sana Jay simu, ila ndo ile mida ambayo Jay alikuwa busy na kazi zake. Unajua nini rafiki zangu? Kuna swala la kuwa na suri, yani mlinzi na mtetezi wa watu wangu au watu wanyonge. Kwa uwezo wa hali ya juu na nguvu za ndani, kiukweli na hofu. Na nguvu ambazo zinatakiwa kuja kwangu ni za Nasuri Black Moon. Hizo ni nguvu ambazo zikikutana na hofu kubwa waga zinasababisha mtu kupoteza maisha. Nina uhakika wa 98% kwamba naenda kupotea kwenye uso wa dunia hii. Moyo umelainika, msimamo umevunjika, na tamani kuoa ila sina uhakika na maisha. Anyway, maisha anayapanga Mungu na hatima anapanga Mungu pia. Je, kama kawaida alikuwa anaongea na rafiki zake wa kufikirika sisi hao. Ni moe nani, Latifa au Lania? Ula amejua siko sawa kwa sauti licha ya kujifurahisha kwake. Ana mapenzi. Vipi kuhusu Latifa? Wacha niende tutajua. Saa 11 Jay alikuwa amesimamisha gari kwenye maegesho ya nyumba ya Latifa kisha akameza ndani kabla ya kufunguliwa mlango na shemeji yake Zai. Baada ya Jay kusalimiana na Zai, Latifa alikuwa ametoka jikoni na kumkumbatia Jay kwa nguvu kisha alianza kumvuta kwenda chumbani. Zai, malizia kupika basi. Ni mboga bado kuiva tu. Sawa shoga. Kaliwe uje kula. Latifa alizama chumbani akiwa na Jay. Je, hauko sawa wewe? Alisema Latifa, japo Jay alijitahidi sana kujichangamsha, Latifa naye akajua. Kwa nini nasema hivyo? Macho yako yanapoteza taswira ya amani na sauti yako inapoteza ujasiri. Hamna, niko sawa, alijibu Jay akiigiza kuwa sawa, ila alizidi kuchanganyikiwa, hakujua chague nani, Latifa au Ura. Jay kuepusha mijadala aliamua kumpa Latifa show kali sana nzito mno, kwa kuwa Latifa hakuwa na ratiba za kazi baada ya kubuni zile juisi, hivyo show ilikuwa ni ya kukata na shoka. Hadi Jay anamaliza kuvaa nguo zake kwa ajili ya kuondoka mida ya saa 2 za usiku, Latifa alikuwa amepitiwa na usingizi mzito wa uchovu mkali. Jay akaondoka zake mida ya saa 3 ilimkuta yuko nyumbani kwao. Ulikuwa ni muda wa chakula cha usiku, hivyo moja kwa moja akajiunga. Baada ya kumaliza kula, mzee Abuka alitoka nje na mwanae Jay. Alimpa Jay kadi mbili, moja ilikuwa ni ya Bua Express Bank na ya pili ilikuwa ni Mastercard yake. Hizo kadi zinafanya huduma za kifedha popote pale duniani. Bua Express Bank Inaweza kuweka na kutoa pesa popote duniani. Bua Express Mastercard unaweza kufanya malipo popote au kutoa pesa popote. Humo kwenye kadi ya Bua Express kuna bilioni 1.5. Hey, baba, mbona ni pesa nyingi sana hizo? Jay alikuwa ameshangaa maana ni pesa nyingi mno kwa thamani ya pesa za Sayadi, hiyo ilikuwa ni zaidi ya utajiri. Baba yako mimi ni tajiri, sio kificho. Ni tajiri mkubwa. Haya makampuni ya Sayadi ni machache sana. Biashara zangu ziko kila nchi ndani ya bara hili la Bua, na bado na biashara nje ya bara. Pesa sio tatizo kwangu. Ila kuna kosa ambalo nilifanya kutokuwa karibu na wewe. Nimekukosea upendo. Nimekukosesha upendo, nimekukosesha amani. Hao ndugu zako wametumia huduma zangu zaidi ya hiyo pesa niliyokuwekea hapo kwenye benki. Hizo ni kadi zako na zina jina lako. Jay alitazama kadi hizo, hasa Bua Express ambayo alikuwa amepewa na baba yake, ilikuwa na thamani ya mabilioni. Ndoto ya wengi, lakini machoni mwa Jay haikuwa zawadi ya ukubwa aliyowahi kutamani kutoka kwa mzee Habuka. Aliacha tabasamu dogo sana akimtazama babake usoni. Baba, siwezi kukataa hizi kadi, najua thamani yake. Najua kila mtu angefurahi kupata kiasi hiki cha fedha, lakini baba, mapenzi ya baba na mwana hayanunuliwi. Hata bilioni 10 haziwezi kabisa kujaza pengo la kukosa kukumbatiwa na baba au kusikia sauti yake ikisema najivunia wewe mwanangu. Na mapenzi ya familia hayanunuliwi pia, hayaji kwa hisani ya mabilioni. Yanajengwa kwa uwepo, kwa mazungumzo, kwa macho yanayokuwa yanaonyesha fahari ya upendo na upendo. Nilikuwa na kiu ya hayo, sio tu pesa. Mzee Habuka alimtazama mwanae kwa muda mrefu, moyo wake ulikuwa umeongozwa na hisia. Alisogea taratibu na kumwekea mkono begani. Jainani, siwezi kurudisha muda niliopoteza, lakini nataka ujue jambo moja mwanangu. Mimi ni baba yako na ni wajibu wangu kuhakikisha maisha yako yanakuwa bora. Si kwa pesa tu, bali kwa nafasi yako kwenye dunia hii. Hili sio deni, ni wajibu kwa damu yangu. Nilifeli kwa kukosekana, ndio, lakini najifunza kupitia wewe. Na ndio maana nimekuwekea pesa hizi, sio kama fidia, bali kama chombo cha kukupa uhuru, uhuru wa kufanya unachokitaka, kuamua njia yako na kujua kwamba hata kama baba hakuwa karibu yako hapo mwanzo, yupo sasa. Mapenzi ya kweli hayawezi kununuliwa, nakubaliana na wewe, lakini yanaweza kujengwa tena. Mwanangu, tuanzie hapa, sio kwa pesa, bali kwa ukweli. Asante sana baba. Leo nimeziona hekima na busara zako, lakini nimeona kiwango kikubwa sana cha mapenzi kuliko nilivyodhani. Sasa mwanangu, tukimaliza haya pesa, hebu nirudishe jukumu langu la baba kwa ukamilifu. Una mpango gani wa kumchumbia Ura? Jay alitabasamu akainama kidogo kana kwamba ameonja maneno hayo kabla hajatoa kinywani mwake. Akamkazia babake macho. Baba, kuhusu Ura niko tayari kabisa, japo siku chache sana, ila nimeshafika mahali pa kujua kuwa anastahili heshima hiyo, na moyo wangu umejaa nia ya kumchukua awe mke wangu. Ya hilo ndilo nilikuwa nataka kusikia kutoka kwa mwanaume. Heshima inaanza kwenye maamuzi. Je alivuta pumzi akatazama pembeni kidogo kama anayepima uzito wa sentensi ijayo. Lakini baba, kuna jambo moja zaidi. Kuna mwanamke mwingine pia anaitwa Latifa. Huyu moyo wangu haujamkataa na hauwezi. Kwa hiyo kama Muislamu natamani kuwa wote wawili kwa heshima, kwa uwazi, kwa upendo wa kweli. Mzee Habuka aliduaa sekunde kadhaa kisha akang'aka na kicheko kizito sana cha kushtukiza. Wewe mtoto na roho ya tembo wewe. Basi kweli damu haipotei. Unajua hata mimi nilitaka kumwoa mamako kama mke wa pili. Je, alikuwa amecheka sana zaidi ya babake, lakini mama hakuwa sahihi, si ndio? Mzee Habuka akaweka mkono kifuani, anaigiza kama mtu mwenye uchungu mkali wa kumbukumbu mbaya. Ah, umenikumbusha maumivu. Huyo mamako alikuwa moto wa kifuu. Badala ya ndoa akanipatia mzigo wa miaka mingi sana wa maswali. Wote wakacheka, lakini maneno yalikuwa na uzito wake. Lakini nakuunga mkono mwanangu. Sio kwa sababu mimi pia nilitaka ni mke wa pili, bali kwa sababu umeonesha heshima, uwazi na mpangilio. Ila ukishaoa hao wawili, usije ukaleta watatu ukasema babako pia alikuwa na wanawake wengi. Baba usijali, mimi nitakuwa na wake wawili wa ndoa. Ila mpishi wangu wa chakula ni tofauti, mfua nguo ni tofauti, mwelekezi wa roho yangu ni tofauti. Yaani naanza umalaya wa kisasa wewe, si ndio? Mzee Habuka alikuwa amepayuka kwa kicheko kingine. Mazungumzo yao yalikuwa yameishia kwenye vicheko na tabasamu za kina. Siku ya kwanza baba na mwana wakizungumza kama wanaume wawili waliokubaliana kwenye dhamira na maamuzi. Basi bwana. Jay akiwa kitandani kwake chumbani, Ura aliketi pembeni yake akitaka kujua kwa nini Jay hayuko sawa.
Ila Jay alimtaka Ura amlalie kifuani na kumliwaza kwa maneno matamu. Yalipoteza hoja za Ura. Jay alikuwa kalala chali kitandani, Ura akiwa kifuani kwake, mikono yake ikiwa iko juu ya kifua cha Jay na mashavu yake yalikuwa yamegusana na ngozi ya shingo ya mpenzi wake huyo. Ukimya ulikuwa mtamu, sauti pekee ni pumzi za polepole za mapenzi na hewa ya kiyoyozi iliyokuwa inavuma kwa upole. Jay alimtazama Ura kwa macho yenye kina, kisha akaanza kuongea kwa sauti yenye upole sana ya mahaba yenye kiwingu kisichoeleweka. Ura, alitamka kwa sauti ya pumzi, wewe ni kama samani inayotia radha hata kwenye chakula kilichopikwa kwa haraka. Wewe ni mstari uliopotea kwenye wimbo, lakini ukirudi wimbo wote unakuwa bora. Ura alicheka kimahaba, macho yakimeta. Acha bana, unanifumba akili kabisa eti. Au unajua hata maua yanapostawi kwa haraka huwaga ndio ya kwanza kunyauka. Lakini kuna maua machache adimu sana yanachanua pole pole, lakini harufu yake hubaki hata baada ya maua yenyewe kutoweka. Ura, wewe ni aina hilo ua. Ura alichanganyikiwa akasema kwa sauti ya mlegezo, yaani unaifanya nijisikie kizunguzungu. Yes, you win. Ukisikia kizunguzungu ujue ushaanza kuelewa Kiingereza. Sitaki. Kuna wakati mtu huacha harufu yake kabla hajapotea. Huacha joto lake kwenye blanketi, alama kwenye mito na kumbukumbu kwenye nyoyo za waliobaki. Lakini hakuna aliyebaki bila kusahau kwamba alipendwa. Ura alikuwa amemkumbatia zaidi, akamkazia macho. Je, mbona kama vile unaongea kwa lugha nyingine? Je, akatabasamu akambusu paji la uso. Napenda kukuambia vitu vya mbali ili ukivisikia kesho viwe kama wimbo niliokuimbia jana. Hata siku nisipokuwepo moyo wako ujisikie kama unajibu. Ndio, nipo. Nimekupenda. Ura akacheka kidogo akasema, unanitisha kwa maneno yako mazuri. Lakini hakujua maneno hayo hayakuwa tu ya mapenzi, bali yalikuwa yamebeba ishara ya maumivu, hofu na maandalizi ya kutoweka. Jay akamkumbatia Ura huku machozi yake akiwa anatizama paa la chumba, kana kwamba alikuwa amepotea kwenye safari isiyokuwa na ramani. Ura akapitiwa na usingizi, Jay akiwa bado yuko macho. Huu ni muda wa kubaki na wanawake wawili tu. Napiga chini wengine wote. Hivyo basi wasimulie. Nana ananisumbua sana. Lami naye hachoki kunitongoza. Ila hapana, nabaki nje ya kuku kwa sasa. Wanawake kutoka Kakara zaidi ya 50 nimewablock. Nataka usawa na usahihi. Siku hiyo ilipita, Jenana alikuwa ameanza ujenzi kwenye kiwanja alichokuwa amepewa na Zahara. Pia alinunua kiwanja kingine sehemu nyingine. Siku hiyo hiyo alianza ujenzi. Pesa ilikuwepo ya kutosha sana. Mzee Abuka alitumia siku moja kutuma washenga kwa kina Masha na kwa kina Urania. Kote majibu yalitoka mazuri. Familia hizo hazikuamini kama vijakazi wanaweza wakwe wa bilionea Habuka. Mwisho wa wiki ijayo kama kawaida, safari ilikuwa ni kwenda Kakara, J, Amari, Zahara, Ania, Oscar na Enzo. Ila kwenye gari la nyuma kulikuwa na watu kadhaa: Baraka Habuka, Fatina Habuka na Salim Habuka, wakiwa na wazee kadhaa ambao ni washenga waliokuwa wamepashwa kwenda kwenye uchumba wa Latifa. Japo wakina Habuka hao walikuwa na majambo yao mengine tu ya kilimo cha biashara huko Kakara. Kila mtu alikuwa na shauku yake. Zahara alikuwa na hamu kubwa sana ya kumwona Samadu. Moyo wake uliondoka vibaya sana kwa kijana huyo, wakati Amari na Oscar wao walikuwa na shauku ya kuona kazi zao zimeendaje. Enzo na Ania wao walikuwa na hamu ya kuona jinsi Jay anavyoishi vizuri na wanakijiji wake, hususani marafiki na watoto. Siku hiyo walitoka mapema sana, hivyo saa 4 asubuhi iliwakuta Kakara. Cadillac Escalade ilikuwa iko mbele huku Range Rover Sport ilikuwa iko nyuma. Kabla ya kufika Kakara, Jay alisalimiana na watu wengi wa vijiji vya jirani na hata watu wengi mwanzo mwa kijiji, kitu ambacho hata Jay alishangaa ni kwamba watu walimfurahia kuliko siku zingine zote. Hakujua kama ni kwa kuwa yupo kwenye gari la gharama au ni vipi. Habari zilifika na jambo limsubiri kwa hamu sana, wakampokea kwa kama mfalme. Hiyo siku watu wengi walisimama nje ya magari wakimsubiri Jay ashuke. Jay mwenyewe alizidi kushangaa ni kwa nini amepokelewa hivyo. Wakiwa wamejaa uwanja wa kijiji, sauti za wanakijiji wa Kakara ziliungana kama wimbi la shukrani. Walisimama mmoja baada ya mwingine wakimwelekea Jay kwa heshima kuu na maneno kutoka moyoni mwao. Kina Amari na kina Mzee Habuka ndio kabisa walibaki kushangaa tu.
Mzee Mashauri ni mzee wa kijiji, alisimama kwa fimbo yake ya mninga mkononi, macho yake akimtizama Jay kwa mshangao wa fahari mbele ya Jay alishuka kutoka kwenye gari. E mwana wa ardhi, tulikusema vibaya, tukakuita mzigo wa damu, kumbe wewe ndiye uliyebeba damu yetu kwenye kifua chako. Tulisema wewe ni laana, kumbe ulikuwa ni baraka iliyofichwa. Mama Lulua, mwanamke mzee aliyejulikana kwa midomo yake mikali, yani maneno ya shombo, alimsogelea Jay. Huyu alikuwa ni mwathirika wa matukio ya wababe wa kina Gumbo na alikuwa anatamani siku moja wakina Gumbo washike adabu. Japo alikuwa anamchukia sana Jay kipindi akiwa anaishi Kakara. Je, mwanangu, nilikuwa kwanza kusema hutafika popote pale. Nilisema ulizaliwa kuleta balaa. Leo najuta, najuta na najuta. Unisamee, maana ni wazi hata jua linaweza kukosea njia. Sembuse sisi tuliotembea gizani. Kijana mmoja akasema, tulikuwa tunawaza nani ambaye atakuja kututetea. Hatukujua shujaa alikuwa ndani yetu. Je, wewe ni simba wa Kakara? Laana haikuwa kwako. Je, aliwashukuru wote kwa pamoja, alionyesha ukarimu wake bila hata kisasi kwa watu ambao walimdharau na kumnyanyasa hapo nyuma. Huyu mtoto yuko kwa ajili ya kufanya Sayadi ibaki salama, alisema Shangazi Fatina. Ni kweli aisee, Baraka alisapoti. Baada ya hapo Washenga na wakina mzee Habuka walienda kwa kina Latifa. Amari na Oscar wakaenda kuonana na wakina Samadu. Mzee Habuka alikuwa hafahamu mipango ya Amari, maana Amari alikuwa anataka iwe surprise kwa babake. Mzee Habuka alikuwa anadhani safari ya Kakara ni ya kumsindikiza tu Jay. Viatu tumetengeneza pea 2000, mikanda pisi 2000, wallet pisi 2000, mikoba pisi 2000, vipochi pisi 2000, mabegi makubwa na madogo ya mgongoni pisi 2000, jumla tuna pisi 12,000 kwa bidhaa zote. Samadu alitoa maelezo kipindi akiwa anaonyesha Amari na Oscar bidhaa hizo. Amari na Oscar ni kama vile walikuwa wamepigwa na shoti za umeme. Hawakuamini kama ni wakina Samadu au ni makampuni makubwa ndio wametengeneza vitu hivyo. Hivi mmetengeneza nyie kweli? Amari alikuwa ameuliza kwa mshangao huku akiwa kashika begi moja na mkoba. Hapo bado bosi, hatujafikia hata nusu ya ubunifu wetu. Na mbona wiki moja tu mmetengeneza vitu vingi hivi? Aliuliza Oscar huku akiwa anajaribu kuvaa kiatu kimoja cha ngozi, kilikuwa kizuri mno na kinang'aa sana. Oh baba, hatari sana, Amari alisema baada ya kuona kiatu kilivyokaa mguuni mwa Oscar. Tunafanya kazi kwa kushirikiana, sio sisi wala Mama Joeli. Ni kwamba siku tukianza na vipochi basi ni vipochi tu, kwa maelezo ya Mama Joeli. Na kama siku tukianza na viatu ni viatu tu, kwa maelezo yangu. Halafu tunafanya kazi na marafiki zetu wengine. Wengine mnawalipa nini? Kwanza pesa sio kipaumbele sana. Tunataka kazi nzuri ndo ilete pesa. Ila pesa ni zile zile ambazo ulituachia tunawapa na wenzetu. Kweli Kakala ina watu ambao bado wana utu. Samadu alining'iniza begi kwenye mti, mkanda mmoja tu ndo ambao ulikuwa umeshikilia tawi. Kisha akawaambia Amari na Oscar wote wote waning'inie kwenye begi hilo. Walibembea wote kwa pamoja, ila mkanda huo wa begi haukukatika. Kude. Hili begi tunauza hela nzuri sana. Amari alipayuka kwa furaha kweli kweli. Sasa tuende mkaone vitu vya zaidi, alisema Mama Joeli. Walipelekwa upande mwingine ambapo walikuta watu wakiwa wanapiga kazi, wengi walikuwa ni wanawake. Huko walikuwa wanatengeneza vipochi, mikoba, viatu vingi vya kike kwa matilio tofauti tofauti, wakiongozwa na Mamusa. Hapo ndipo walikuwa wanazidi kushangaa wakina Amari, maana vitu vyote vilikuwa vya kiwango cha juu sana, vitu vyenye ubora wa hali ya juu mno. Amari siku ile aliwaambia wakina Samadu kuwa kila bidhaa iandikwe Amaje. Herufi tatu za mwanzo za jina lake Amari na herufi mbili za mwanzo za jina la Jainani. Kila bidhaa ilipewa jina hilo. Sasa ngoja tunafanya mpango wa kusajili hizi bidhaa kabisa, kisha baada ya wiki mbili tunazizindua, alisema Amari. Mambo yalikuwa mazuri kwa upande wa Amari, matumaini yalianza kwa makubwa, mpango ulitimia kwa 80%. Kwa kina Latifa uchumba ulipokelewa. Latifa alipopigwa simu kuulizwa alikubali kwamba anamtambua Jay. Familia ilifurahi kumpokea shujaa wa kijiji kama mkwe wao. Jibu likatoka hapo hapo kwamba amekubali. Siku Jenani aliagiza chakula kipikwe, sio cha kununua. Walichinja na ng'ombe, maana siku hiyo alipanga kula na wanakijiji na sio watoto pekee. Kipindi maandalizi yanaendelea, mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Je, kaka, simaanishi kuvunjia heshima ndugu yangu, ila mficha maradhi kifo umumbua. Yule dako Zahara ameolewa? Samadu alimuuliza Jay baada ya kujishauri sana, akihofia kumuuliza Jay. Jay alicheka sana mpaka Samadu akabaki kushangaa. Jay akamuita Zahara. Aya, ongeeni hapo.
Nyinyi ni watu wazima, alisema Jay na kuachana na Zahra na Samadu ambao walikuwa wamebaki kuoneana aibu. Ila Samadu alijikaza kiume na kuanza kuongea na mtoto mzuri Zahara, japo hakuwa na uhakika kama mtoto huyo wa kitajiri anaweza kumuelewa. Jay aliwafuata wazee watatu, baba yake Dante, baba yake Samadu na baba yake Amos. Alipokutana nao alikuwa amewapa kila mmoja bahasha yenye pesa kwa ajili ya matumizi yao ya kawaida. Walimshukuru sana wazee hao Jay kwa kuwajali. Kisha Jay akawa ametoa bahasha kubwa zaidi akiwa na ombi lake. Ninawaamini nyinyi kwa moyo wangu wote, alisema Jay kwa sauti ya heshima. Nataka mnunue viwanja viwili sehemu tofauti. Kimoja mjenge nyumba nzuri sana kwa ajili ya mamangu mzazi Mama Warda. Kingine mjenge nyumba nzuri sana kwa ajili ya babangu wa kambo Mzee Mbamba. Wamenitesa, wamenipuuza, lakini wameendelea kwa namna zao. Kuishi tu ilikuwa ni zawadi kwangu. Mateso yaliniumiza, lakini hayakuua moyo wangu wa kuthamini. Wazee hao walikaa kimya kwa muda wakatazamana kwa mshangao. Hatimaye Baba Amos akasogea mbele, machozi yakimlenga. Je, nani? Tunajua kila upweke uliopitia. Tunajua historia yako, lakini maneno yako hayo na moyo wako huu umetufundisha maana ya kusamehe. Tutasimamia haya kwa moyo mmoja kama ni ujenzi wa roho zetu. Baba Samadu alikuwa ameongezea. Umegeuza maumivu kuwa zawadi. Hili sio somo. Na sisi ni mashahidi wa hadhi yako mpya, sio ya pesa tu, bali utu wa kweli. Baada ya hapo wote wakawa wamerudi na kujumuika na wanakijiji wengine. Muda wa chakula ulifika. Jay alienda kukaa na watoto wa mtaa wao, watoto ambao walikuwa wamezoea kukaa nao. Ani alikuwa na kazi ya kumrekodi tu Jay. Jay, kaka Jay, leo unatupa somo gani? Mtoto mmoja alikuwa amemuuliza Jay. Leo utajifunza sehemu tatu za falsafa ya siafu. Ni kwamba siafu hufikiria majira ya joto wakati wa baridi. Hii ni muhimu sana. Wakati wa baridi siafu hujiambia, hii hali haitadumu kwa muda mrefu, hivi karibuni tutarudi kwenye joto. Na siku ya kwanza ya joto siafu hutoka. Ikiwa hali itarejea kuwa baridi, wanajificha chini kidogo, lakini wanarudi tena mara joto linapokuwa limetoka. Hawatajisahau majira ya joto wanaotarajia kwa hamu. Sehemu ya mwisho ya falsafa ya siafu ni je, siafu hujikusanyia chakula kiasi gani wakati wa joto kujiandaa kwa baridi? Wanakusanya kadri ya uwezo wao wote. Hii ni falsafa ya fanya kila unachoweza. Ajabu sana. Kwa kweli ni falsafa nzuri ya kuwa na falsafa ya siafu. Usikate tamaa kamwe, angalia mbele. Kuwa na mtazamo mzuri. Nafanya yote unayoweza. Jifunze kutoka kwa siafu kwa uvumilivu, kujiandaa kwa wakati mgumu na kufanya juhudi zako zote kwa bidii. Hii ni njia ya kufanikisha malengo na kushinda changamoto za maisha. Somo la Jay alikugusa tu watoto hao, bali hata watu wazima waliguswa. Jay alikuwa ni shule ya maisha na utu. Watu walikuwa na furaha, ila cha ajabu familia mzee Mbamba haikufika. Sijui kama ni chuki au ni aibu. Ila Jay kabla hajaondoka aliagiza chakula kipelekwe kwenye familia yake hiyo ya zamani. Pia alimpa Dante bahasha yenye pesa afikishwe kwa mama yake. Ni kweli alimwotea mama yake, maana alibakiwa na akiba ndogo sana kiasi milo yao ilikuwa ni ya tabu sana, sio kama kipindi Jay yupo hapo nyumbani. Na kitu kibaya ni kwamba Mama Warida alihitaji kuendelea kuishi kama zamani kwa hadhi na pesa alikuwa na kwa hadhi na pesa zilikata, maana pesa zilikuwa za Jay na za kutoka babake Jay. Ila baba kuwa baba tu wa familia, ila hata yeye alikuwa anamtegemea mke wake ambaye alikuwa anamtegemea Jay na babake. Hawakufikiria kama ile kumfukuza ingeleta rio ubongo wa kuku bana. Mawarida alifurahia pesa hizo, ila hakukumbuka hata kumwambia Samadu arudishe shukrani kwa Jay. Zaidi alitoa maneno machafu. Yaani huyo mbwa analeta hela akijisikia mwenyewe tu, si ndio? Mwambie kila wiki analeta hela hapa kabla hazijaisha. Du. Manake kwanza mimi nigune. Ila sawa. Je, tuangalie msikilizaji. Samadu alibaki kumshangaa mwanamke huyo ana roho au moyo aina gani hata aibu hana. Alipeleka salamu hizo kwa Jay ambaye alisha kucheka tu. Safari ya kurudi Saya ilianza huku Jay akiwa na amani kubwa sana. Kwa maana asilimia kubwa ya wanakijiji na watu wa mtaa wao waliamini kuwa hana laana. Moyo alikuwa ni wa kushangaza hata kwa babake mzazi, jinsi anavyoishi na watu wengine ni somo tosha la maisha. Jay akaendelea na maisha yake, akaendelea kujenga nyumba zake kwa haraka, maana pesa ilikuwa inaongea. Ni kweli alipunguza mambo yake ya uzinzi, alikuwa busy kuhakikisha anatengeneza mahaba kwa Urani na Latifa ambao walikuwa ni wachumba wake rasmi. Hata mahali walishapeleka, ilibaki ndoa tu.
Siku zikaenda haraka. Siku ya uzinduzi wa bidhaa za kwanza za Amari ilifika, siku ambayo ilikuwa ni siku iliyokuwa inangojwa kwa hamu sana na Amari, siku ya kurudisha heshima yake. Siku nzuri iliyokuwa na jua kali lakini upepo mwanana ukipuliza hewa ya matumaini na mafanikio kwenye uwanja wa viwanja vya Sayadi International Groups. Bendera za kampuni za Salihab Innovations Group Limited zilikuwa zikipepea kwa fahari, zikiwa na nembo mpya ya bidhaa tatu zilizokuwa ni gumzo kabla hata ya uzinduzi rasmi. Mwacho, mchweko wa bua na pepeo. Siku hii haikuwa ya kawaida. Hili lilikuwa ni tukio kubwa la kitaifa na lilikuwa limetangazwa wiki moja kabla kupitia redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Watu mashuhuri, wanahabari, wafanyabiashara, wakulima wa matunda kutoka maeneo mbalimbali kushuhudia historia mpya ikiandikwa. Wageni rasmi waliketi kwenye meza za mbele zenye mapambo ya rangi ya dhahabu na kijani kibichi. Mzee Salim Habuka mwenyewe, mwasisi na mfanyabiashara mashuhuri, alikuwepo akiwa na tabasamu pana la baba anayeona mwanaye akichanua. Pembeni yake alikuwa ameketi Jay ambaye hakuwa mkurugenzi wala mjumbe wa kampuni, lakini uwepo wake ulikuwa na uzito wa aina yake. Zahara, Enzo na Ania waliketi naye wakiwa na furaha iliyokuwa imejaa fahari, huku wakivalia mavazi rasmi ya heshima. Latifa aliketi kwenye meza ya wanakamati, kundi la ubunifu wa bidhaa, akiwa na Zainabu na timu yao wote wakiwa na mavazi ya kipekee yaliyokuwa yameandikwa Amaje Production. Makubu aliketi upande wa pili wa ukumbi akiwa na uso wa mshangao uliochanganyika na wivu. Hakuelewa ni wapi Amali amekuja na bidhaa tatu za viwango vya juu kwa mara moja na zote ni tofauti kabisa. Alijiona amepigwa bao la wazi. Huyu mshenzi kanizungukia wapi huyu? Makubu alibaki kujiuliza bila majibu. Mgeni rasmi wa tukio alikuwa ni waziri wa viwanda na biashara wa Sayadi Kaskazini, Mheshimiwa Dr. Surutani Kafura, aliyeambatana na viongozi wa bodi ya chakula, mamlaka ya leseni na wawakilishi wa vyama vya wakulima. Uimbaji wa kwaya za vijana kutoka Kakala ulikuwa kivutio, wakianza na wimbo wa utukufu kwa ardhi ya Bua, kisha wakaimba wimbo maalum wa kampuni ya Sarihab Innovations. Amari alipanda jukwani kwa ajili ya kutambulisha rasmi bidhaa na kutoa hotuba fupi. Amari alisimama jukwani akiangalia hadhira kubwa iliyokusanyika, wageni wa heshima, waandishi wa habari, familia yake, wakulima na wananchi wa kawaida, akiwa amevalia suti nadhifu, sura ya utulivu na unyenyekevu imejaa usoni mwake. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale waliokuja kutoka mbali, napenda kusema karibuni sana Sayadi, mahali ambapo ndoto huchanua kwa nguvu ya nia njema na bidii isiyokoma. Leo ni siku ya historia, siku ya baraka, siku ambayo mimi Amari Salim Habuka nasimama mbele yenu nikisema kwa sauti kubwa, haijalishi umeshindwa mara ngapi, kama hujakata tamaa basi bado hujashindwa. Niliingia kwenye kampuni hii nikiwa ni kijana mdogo sana, nikiamini kwa ubunifu unaweza kuleta tofauti. Lakini kwa miaka 7 na zaidi nilifeli. Nilitengeneza bidhaa ambazo hazikuuzwa na mara kadhaa nilijikuta nikiwa napoteza wafadhili, wateja na hata marafiki. Nimepitia aibu za wazi, lakini leo baada ya miaka ya majaribu kusimama na kuanguka, tumefanikiwa. Amari alitabasamu kidogo na kushusha pumzi nzito. Leo tunazindua sio bidhaa tu, bali utambulisho mpya wa utajiri wa Bua kupitia bidhaa tatu za kipekee ambazo zimesimama juu ya misingi ya ladha, historia na ubunifu wa Kibua. Amari aliashiria mabango matatu ya bidhaa, kila moja likifunuliwa mbele ya hadhira. Bidhaa ya kwanza ninayowatambulisha ni Mwacho. Mwacho ni juisi ya mchanganyiko wa miwa na chenza. Tulipoipa jina hilo tulitaka kuwasilisha nguvu ya asubuhi ukiamka unaovunjwa na kicheko cha jua linapokuwa linachomoza. Ladha yake ni laini lakini imara. Ni juisi ya mwanzo nzuri ya kuamka na hamasa. Hii ni juisi ya maamuzi mapya, mipango mipya, Mwacho. Watu walipiga makofi, msikilizaji. Bidhaa pili ni mchemko wa bua. Hii ni mchanganyiko wa ubuyu, ukwaju na lozela. Juisi hii imebeba historia, tiba na ladha ya utamaduni. Ni juisi ya nyumbani, ya vicholo vya kijiji na makumbusho ya mila. Ni ishara ya asili yetu tamu lakini na chachu ya uzoefu. Kisha akasimama mbele ya bango la tatu. Na mwisho tunazindua Pepeo. Pepeo ni juisi ya fenesi. Harufu yake ni utambulisho, ladha yake ni kiapo cha Topic. Tuliita Pepeo kwa sababu ni juisi inayokuja kwa utulivu lakini inaacha moto hamasa. Ni juisi ya jioni yenye upepo mwanana. Juisi ya mazungumzo ya faragha, tafakari na marafiki. Amali alipigiwa makofi mengi, baadhi ya wageni wakiwa na tabasamu la fahari. Amali akarudi mbele ya kipaza sauti akiwa na sauti ya shukrani ya kweli. Na sasa naomba nichukue muda huu kutoa shukrani za kipekee sana, kwanza kwa babangu Mzee Salim Habuka kwa kutuonyesha kuwa na mali nyingi si sababu ya kuacha kujifunza au kusaidia wengine kuinuka. Kwa mamangu Bijaya kwa maombi na moyo wake wa dhahabu. Kwa ndugu zangu Zahara, Ania, Enzo kwa kuamini hata nilipoonekanika kama sieleweki. Lakini sasa nataka niwe muwazi mbele yenu nyote. Kuna mtu ambaye hatambuliki kwenye mikutano, hana nafasi ya mkurugenzi wala mshirika wa kampuni, lakini ndiye aliyesimama nyuma ya bidhaa hizi zote kwa mawazo, ushauri na msukumo wa imani. Mdogo wangu Jainani. Amani aligeuka na kumwangalia Jainani ambaye yuko meza ya wageni rasmi, alitabasamu kwa unyenyekevu. Je, aliniambia juisi ya miwa na chenza italeta ladha ya tofauti. Akaniletea mtu ambaye alisema ubuyu, ukwaju na rosella ni tiba inaweza kuuzwa kwa njia ya heshima. Akaniambia fenesi haijachokozwa na tuifanye ya kipekee. Na zaidi ya yote alinifundisha kuwa kufeli ni daraja la kufanikiwa. Je, wewe sio mdogo wangu tu, wewe ni mshiriki wa mafanikio yangu. Makofi yalipigwa na shangwe za kutosha, huku watu wengi wakitamani kumtambua huyo Jainani ni nani. Baada ya uzinduzi mkubwa wa juisi hizo tatu kutoka kampuni ya Salihabu Innovations, hali ya mtaani na nchini Sayadi ilibadilika ghafla. Vituo vya redio, televisheni, mitandao ya kijamii na hata vijiwe vya kahawa haizungumzi kitu kingine bali ni hizi bidhaa mpya zenye ladha na hadhi tofauti kabisa. Mtaani vioski vya kuuza vinywaji, maduka ya jumla na rejareja vimefurika, wateja wakiwa wanazisaka kwa hamu kubwa sana, huku wakishindwa kuamua ni ipi waanze nayo. Juisi ya mchemko wa bua imeuzwa ndani ya saa 2 tu kutoka kufunguliwa. Mwacho ni kama unakunywa jua la asubuhi, unahisi nguvu. Muuza duka eneo la Minanzini aliongea. Pepeo ni aina yake, harufu yake tu unajua kabisa kuna kitu kimefanyika kitaalamu sana. Mteja kutoka kitendo. Mchemko wa bua imenikumbusha nyumbani kwa bibi kijijini. Mwanaume mmoja mstaafu wa elimu alitoa maoni kwenye mtandao wa kijamii, hashtag kama mwacho ni mwanzo mpya, mchemko ni asiri na pepeo ni moto mwekundu. Harufu zinachukua nafasi ya juu kwenye trending za Sayadi. Watu maarufu, influencers na hata viongozi wa serikalini wameonekanika wakionja juisi hizo kwenye video zao za Instagram na TikTok. Jay kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao kwa sasa ulikuwa na wafuasi 600,000 alichapisha picha akiwa na glasi ya pepeo akaandika, kila tone la pepeo ni kumbukumbu ya utamu wa maisha. Hongera at Amari kwa ubunifu. Ania kwa upande wake alichapisha video akifurahia mwacho akaandika, asubuhi bila mwacho ni kama jua lisilo na mwanga. Ladha ya miwa na chenza inachangamsha roho. Zahara akaelezea upendo wake kwa mchemko wa bua kupitia picha ya familia yake wakifurahia juisi hiyo, akaandika, ladha ya asili, kumbukumbu ya nyumbani. Mchemko wa bua ni zaidi ya juisi. Enzo na mchumba wake Aziza walichapisha picha ya Aziza akifurahia pepeo, akaandika, Aziza anasema pepeo ni kama upendo wetu, tamu na wa kipekee. Kulikuwa na sapoti kubwa ya familia na marafiki. Ura alichapisha picha ya mwacho akaandika caption, kila siku ya mwacho ni kumbukumbu ya upendo wetu. Hongera at Amari kwa ubunifu. Suma alichapisha video akiwa na Urania wakinywa mchemko wa bua. Ura aeleweki anapenda mwacho au chemsho, alikuwa ameandika caption hiyo. Masha alichapisha picha ya Amari akiwa na bidhaa hizo. Kazi yako inazungumza kwa radha. Hongera mpenzi wangu kwa mafanikio haya. Aziza alichapisha picha ya Enzo akifurahia pepeo, akaandika, Enzo anasema pepeo ni kama mziki wa mapenzi yetu, tamu na wa kipekee. Latifa naye akapewa cheo cha meneja wa ubunifu wa juisi hizo, alichapisha picha ya timu ya ubunifu akiandika, ubunifu ni matokeo ya upendo na kazi kwa bidii. Hongera timu kwa mafanikio haya. Bijaya naye hakuwa nyuma kabisa, akaandika, familia yangu inafurahia radha ya mwacho. Hongera Amari kwa kuleta furaha hii nyumbani. Mzee Abuka naye alichapisha, kazi ya mwana ni fahari ya baba. Hongera Amari kwa mafanikio haya.
Fatina Habuka, shangazi, alichapisha picha ya mchemko wa bua akiandika, radha ya asili, kumbukumbu ya nyumbani, mchemko wa bua ni zaidi ya juisi. Baraka Habuka, baba mdogo, alichapisha picha ya pepeo akaandika, radha ya kipekee, kazi ya kipekee, hongera Amari kwa ubunifu huu. Nana Koko, mmiliki wa duka la nguo, alichapisha picha ya mavazi mapya pamoja na mwacho. Mavazi ya mtindo mpya na radha ya mwacho, mchanganyiko wa uzuri na ladha, aliandika hivyo. Rami Rashi, mmiliki wa duka la simu, alichapisha picha ya Jay akiwa na pepeo akaandika, teknolojia na radha ya pepeo, mchanganyiko wa kisasa na asili. Mzee wa misimu ya Kakara leo yuko na majuisi ya Kakara. Kwa ujumla, mapokezi ya juisi hizi tatu yamekuwa ni ya kipekee msikilizaji, akionyesha mshikamano wa familia, marafiki na jamii kwa ujumla. Bidhaa hizi zimeleta ladha mpya na furaha kwa watu wa Sayadi na kuonesha mafanikio na ubunifu wa ndani ya nchi. Watu wote wa karibu walionyesha ushirikiano mzuri sana wa kusapoti jambo ambalo lilikuwa limeongeza nguvu kwa Amari na timu yake. Hata Jay aliona akafanya jambo kubwa. Siku zikaenda msikilizaji. Ura, hebu jiandae haraka sana basi twende, nina mambo mengi eti. Kwani tunaenda wapi? Halafu kwamba eti utaenda mambo yako mrudi mwenyewe au? Kwenye mapaja yake malaini na kurudisha kwanza. Halafu unachelewa kurudi. Hebu fanya tuondoke. Kwa hiyo tunaenda wapi? Ewe mwanamke una maswali kama mwandishi wa habari. Jay na Ula walitoka na gari la Jay. Safari ilikuwa ni kuenda kuishia kwenye nyumba moja kubwa ya kifahari ilikuonekana mpya kabisa. Jay alikuwa ameshika mkono wa Urania kwa upole huku wakiwa wako mbele ya nyumba hiyo mpya iliyokuwa imejaa uzuri wa kisasa. Mlango ulipofunguliwa, harufu ya mbao safi na sakafu mpya iligusa mioyo yao kama mwanzo mpya wa maisha. Jay, hapa ni wapi na kwa nani? Ula aliuliza kwa mshangao. Hapa ni kwako Ura. Nini Jay? Ura alikuwa ameshindwa kuzungumza. Jay alimtizama Urania machoni, macho yake yakionyesha furaha isiyojificha, lakini pia yakibeba wingu la hisia nzito za upendo, uzito wa ahadi na siri ya mwisho. Ura wangu, hii nyumba sio ndoto yangu ya muda mrefu. Maana mwanzo sikuwahi kuwaza kuwa na uwezo wa kujenga nyumba kama hii. Ila hii ni zawadi kubwa kutoka kwangu. Sio tu kwa sababu ni ya kifahari, bali kwa sababu ndani yake kuna nafasi ya wewe kupumua kwa amani, kucheka kwa furaha na kulia kwa faraja ikiwa utahitaji. Urania alikuwa ameshika kifua chake, macho yake yalilengwa na machozi. Jay akamsogelea karibu zaidi akamshika kiuno. Nilijifunza kitu kwenye maisha. Ura, kuna vitu havidumu. Hata hewa tunaivuta, lakini kuna jambo moja linapovuta roho yangu kila siku ni mapenzi yangu kwako. Ni kubwa kuliko nyumba hii, kubwa kuliko hizi barabara zilizozunguka hapa. Akatulia kidogo, amtizama kwa jicho la ndani zaidi, kisha akaendelea kwa sauti ya chini zaidi. Na kama siku moja utasikia upepo usiokuwa wa kawaida ukivuma, ukaguswa na baridi isiyokuwa ya kawaida kwenye bega lako la kushoto, usiogope. Hiyo itakuwa ni ishara yangu. Nitaendelea kukupenda hata kama sitakuwepo kwenye macho yako. Nitakuwa ukutani mwa nyumba hii, kwenye viti vyako vya kupumzika, kwenye dirisha unaolitazama jioni. Urania akawa ameanza kulia kimya kimya, akihisi uzito wa maneno ambayo hakuyaelewa moja kwa moja, lakini moyo wake ulikuwa umeanza kuyasoma. Je, kuna mpango gani? Au unapitia kitu gani? Ura aliuliza. Najua nina mzima, lakini kuna miito ambayo roho haihusiki kabla ya mwili kuifahamu. Kama nitapotea kwenye njia, kumbuka, sikuwahi kupotea kweli. Nilitangulia kukuwekea njia salama zaidi. Ura, sina mpango wote ule. Ila hii dunia tunapita na sisi ni wapitaji, huenda nikapita mapema. Kisha akatabasamu akafuta machozi ya Urania kwa kidole chake gumba akimnongoneza. Lakini leo usilie. Leo ni siku yako. Furahia nyumba yako malkia wangu. Iwe ni sehemu ya ndoto zako, hata kama muotaji nitakuwa naota kutokea mbali kidogo. Kisha walikumbatiana kwa muda mrefu kimya kimya kilichobeba maneno zaidi ya elfu. Wiki mbili tu baada ya mafanikio makubwa ya uzinduzi wa juisi, Amari Salim Habuka karudi tena jukwani, safari kwa kishindo kikubwa zaidi. Sayadi nzima iliongea kuhusu tukio hilo, na hata kabla ya siku kufika mitandao ya kijamii ilikuwa imejaa tetesi. Je, Amari atapiga tena? Uzinduzi huu mpya ulikuwa ni wa bidhaa za kifahari zilizotengenezwa kwa ngozi nadra ya Kasakenge wa Kakara, bidhaa za kiwango cha juu kabisa zilizobeba jina lenye hadhi na uzito wa kihistoria, Kakasa, Kasakenge, Kakara Sayadi. Ndiyo hiyo ilikuwa kuna jina la Kakasa.
Bidhaa zilizotambulishwa zilihusisha mabegi ya mgongoni ya mitindo ya kisasa, pochi, vipochi na mawaleti vilikuwa vimechongwa kwa ustadi, mikoba ya kifahari ya wanawake, mikanda yenye urembo wa kipekee na viatu vilivyokuwa vimepambwa kwa mikono ya wabunifu mahiri, wote waliounganishwa chini ya chapa hiyo mpya ya Kakasa. Uzinduzi huu ulifanyika kwenye ukumbi mkubwa zaidi jijini Sayadi, Habuka Grand Hall. Ulipambwa kwa rangi ya shaba na dhahabu kuashiria thamani ya bidhaa zilizokuwa zinazinduliwa. Kamati kuu ya ubunifu na utendaji wa bidhaa hizo walikaa mezani kwa fahari: Samadu, Dante, Amosi, Mama Joel na Oscar. Chini ya kitengo kipya cha ndani cha kampuni ya Salhab Innovations kilichopewa jina la Amaje Production, bidhaa hizi zilihifadhiwa kwa nembo ya kibali cha bua na ustadi wa kitaalamu. Kwenye meza ya heshima walikaa watu maalum waliobeba familia na moyo wa mafanikio ya Amari. Jay akitabasamu kwa utulivu wa mtu aliyejua juhudi za nyuma ya pazia, Zahara, Enzo na Ania wakiwa wamevalia bidhaa mpya za Kakasa wakionyesha mfano wa hadhi. Mzee Habuka na Bijaya macho yao yakiwa na fahari ya mzazi anayeona matunda ya malezi na upendo wa kweli wa mafanikio ya mwanao. Uzinduzi huu ulikuwa sio tu wa bidhaa bali wa hadhi mpya ya chapa ya Habuka kwenye ramani ya soko la kifahari la Bua. Na sasa jukwaa likasafishwa, taa zikatuliwa na mtangazaji akasema, "Karibuni tumsikilize kijana ambaye kwa mara nyingine ameandika historia, mwanamapinduzi wa biashara za asili Amari Salim Habuka." Ukumbi ulilipuka kwa makofi na kamera zikamulika. Amari akasimama tayari kuzungumza. Amari alisimama kwa utulivu akisogelea kipaza sauti huku ukumbi mzima ukitulia. Suti yake nyeusi yenye vipande vya ngozi ya kasakenge kwenye mikunjo na mikononi na shingoni ilikuwa ni ishara ya uzalendo kwa chapa anayoizindua. Aliangalia ukumbi kwa macho ya shukrani, halafu akaanza kwa sauti ya unyenyekevu ilikuwa imejaa heshima. "Asanteni sana kwa kuwepo hapa. Hii leo ni siku ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Nimekuwa mfanyabiashara kwa zaidi ya miaka 10, lakini ni miaka 7 kati ya hiyo nilitumia kufeli. Nimefeli na kunyanyuka, nimeuza bidhaa ambazo hazikuuzika. Nimejaribu mitindo ambayo ilichekwa mitandaoni, lakini sikuwahi kuacha. Nilijifunza, nikakubali kufundishwa, nikasaishika. Baada ya mafanikio ya bidhaa zetu za juisi, tuligundua kuwa soko lina kiu na bidhaa zenye uhalisia wa kibua, bidhaa zinazotoka katika ardhi yetu yenye hadhi ya kimataifa. Na hapo ndipo jina Kakasa lilipozaliwa. Kakasa ni mchanganyiko wa maneno matatu. Ka kutoka Kakara, ardhi ya asili ya Kasakenge. Ka kutoka Kasakenge mwenyewe, kiumbe wa nadra, na sa ni kutoka Sayadi, nchi iliyonilea, kuniweka kwenye ramani ya mafanikio. Bidhaa hizi ni zao la mnyama mmoja aliye hatari lakini anayeweza kutoa uzuri wa ajabu, Kasakenge. Ngozi yake imetumika kutengeneza mabegi, mikanda, mikoba, vipochi, wallet na viatu. Mafuta yake ni tiba. Tunachukua uzuri kutoka kwa hatari hiyo, na ndio falsafa ya Kakasa." Amari akavuta pumzi kwa sauti, akitulia kwa sekunde kadhaa. "Natoa shukrani za dhati kwa timu yangu ya wabunifu Samadu, Amosi, Dante, Mama Joel na Oscar kwa kazi kubwa na ya kitaalamu, mmeandika historia. Na shukrani kubwa zaidi na ya kipekee kabisa ni kwa mtu mmoja ambaye japo si sehemu rasmi ya kampuni, ameendelea kuwa mshauri wangu, ndugu yangu na baraka ya familia yetu, Jainani." Ukumbi ukalipuka kwa makofi, kamera zikamlenga Jainani aliyekuwa amekaa mezani akitabasamu kwa unyenyekevu. "Jay ndiye alinipa wazo la kugeuza Kasakenge kwa biashara. Ndiye alinitambulisha kwa Samadu na timu yake. Na zaidi alinitia moyo wakati nilipokuwa naamini kwamba siwezi kufanya chochote kile kingine kikubwa tena baada ya kufeli kwa miaka mingi. Leo hii mafanikio haya ni ya pamoja, mimi na wewe mdogo wangu." Amari alisema huku akiwa anamwangalia Jay moja kwa moja, macho yakiwa na shukrani halisi. "Na kwa familia yangu, baba, mama, Enzo, Ania, Zahara na watu wetu wote walioko humu, huu ni ushindi wenu na huu ni mwanzo tu. Amaje Production imezaliwa rasmi na tumeamua hatutalala hadi bidhaa zetu ziwe kwenye masoko ya kimataifa. Kakasa sio bidhaa tu, ni heshima kwa bara la Bua, ni sauti ya ujasiri, ni alama ya ubunifu wetu."
Hotuba ikaisha, ukumbi ukalipuka kwa shangwe, watu wakasimama wakipiga makofi kwa Amari, baadhi wakiwa na machozi ya furaha. Siku hiyo Sayadi ilishuhudia uzinduzi wa chapa mpya na kuzaliwa kwa historia. Baada ya uzinduzi wa juisi na bidhaa Kakasa, Makubwa alichanganyikiwa, aliona kapigwa bao kubwa sana. Maana sio heshima kwa kampuni tu, Amari alipata heshima nchi nzima. Mapokezi yalikuwa makubwa mno kiasi Amari alikuwa ameanza kujenga kiwanda cha bidhaa za Kakasa kule kule Kakara na kiwanda cha juisi. Makubwa hakujua hata viwanda vilipo. Kiufupi ni kwamba Amari alikuwa amedhibiti njia za kupenyeza wasaliti, na kizuri zaidi watu wa Kakara asili yao sio usaliti, sio tamaa. Makubu alichofanikiwa ni kujua anapoishi mbunifu wa juisi Latifa, meneja wa ubunifu wa kwa sasa. Makubu alipata namba za Latifa na kuwasiliana naye kwamba anataka kuongea naye. Latifa alimwambia Makubu aje nyumbani kwake, ila Latifa alishamwambia Amari na wakapanga Latifa amsikilize Makubu na amchimbe ili afunguke kila kitu. Maana Amari alikuwa anajua kwamba Makubu ndiye mchawi wake, ila mwanzo hakuwa na nafasi ya kusikilizwa na kuaminika. Plani ilikuwa imeanza kabla Makubu hajafika kwa Latifa. Latifa alimwambia Makubu kwamba alipomuona kwa mara ya kwanza kazini kule kwenye kampuni ya Sarihabu Innovation alitokea kuvutiwa naye. Makubu naye aliona hiyo ilikuwa ni bahati ya mtende. Shida yake ni kujua plani za Amari na kumshawishi Latifa aharibu kazi ila anaenda kupata na penzi kabisa. Maana Latifa alikuwa amejiachia kwenye simu mithili ya mwanamke kahaba mzoefu. Siku hiyo Zai alipisha hapo kwa Latifa ili jizi likamatwe. Usiku ulikuwa umetanda, taa za barazani kwa Latifa zilikuwa inamulika taratibu bustani ya mbele. Makubu alikuwa amefika akiwa na uso uliojaa tabasamu la uongo. Mkononi alikuwa amebeba waini na boksi za zawadi. Latifa alimfungulia mlango kwa bashasha ya ajabu. Hakika leo ni siku ya furaha, Latifa alikuwa amesema kwa sauti laini, macho yakiwa yanamwangalia Makubu kama anamtamani fulani hivi. Nilijua tu kwamba wewe ni wa tofauti Latifa. Mwanamke mwenye akili, mrembo na mwenye vision. Wewe huwezi kabisa kufungwa kwenye mipaka ya watu kama Amari, alisema Makubu akiwa anajiamini na kujiona mshindi. Waliingia sebuleni, Latifa kama amemkaribisha Makubu kwenye sofa la pembeni kisha akamimina waini. Lakini jicho lake la kushoto lilimwona Oscar akiwa yuko nyuma ya pazia, lakini pia Amari alikuwa chumba cha ndani na mzee Habuka akiwa na askari walikuwa wamevaa kiraia. Makubu alikuwa ameanza kujiachia akivutiwa na muonekano wa Latifa aliyekuwa amevaa kanga moja tu laini na mshepu wake ulijimwaga kwenye kanga hiyo. Halafu sasa kwa sasa Latifa alikuwa amezidi kuwa mzuri maana pesa ipo. Nilijua ukiona fursa hautakubali kubaki nyuma. Amari hana vision. Hizi juisi ni nzuri, hizi ni akili zako na sio za Amari. Hebu nisaidie tu, nipe sample na idea za formula. Nitakupa asilimia kubwa sana. Na kama unataka mengine, mimi niko tayari, alisema Makubu huku akiwa anamtazama Latifa kwa jicho la matamanio, huku akilamba lips zake. Hakujua kama Latifa anamuona kama soko kwetu. Latifa alimkaribia Makubu akamgusa begani na kuchukua mkono mmoja wa Makubu na kuweka kwenye kiuno chake, kisha akasema kwa sauti ya upole kwa hatari, kumbe upo tayari kweli, hata zaidi nilivyofikiria. Na una hakika utanipa zaidi, na una uhakika mpango huu hautovuja? Makubu alikuwa amecheka kwa sauti ya ushindi. Mimi ni mtu wa maamuzi. Nilivyomfelisha Amari miaka yote hii, najua kabisa game hii. Nilichokifanya ni cha hatari. Mawazo yote nilimuibia, nikamtangulia, nikawavuruga hata wateja wake, na bado hakujua kitu. Hata alipokuwa amehisi bado hakuamini kabisa, kwa sababu najua kucheza na kila upande. Mzee Habuka mwenyewe nimemteka akili, hajui kama natembelea kivuli cha mwanae kwenye mafanikio ya miaka yote yale. Ghafla taa zilitikiswa mara tatu, ishara alikuwa amepewa mapolisi. Mlango umefunguliwa ghafla, Amari akatoka chumbani, Oscar akachomoka nyuma ya pazia, akamkamata bega Makubu kwa nguvu, huku mzee Habuka akimtazama kwa hasira sana. Ulikuwa na nafasi ya kufanya kazi kwa haki Makubu, lakini uligeuza kampuni kuwa kiwanja cha usaliti, alisema mzee Habuka. Mwisho ubaya ni aibu. Kila jambo lenye mwanzo mbovu hufika mwisho wa fedheha. Maisha humrudishia mtu kile alichokipanda, ikiwa ni ubaya, basi mavuno huwaga ni aibu na majuto. Hekima ya kweli ni kuchagua wema hata pale panapoonekanika rahisi kutenda mabaya, kwa maana mwisho wa ubaya si tu hukumu bali ni aibu inayojenga funzo lisilosahaulika. Siku zilipita, ilifika zamu ya Latifa baada ya Urania kupewa nyumba na Jay. Sasa Latifa naye ilikuwa ni zamu yake. Usiku ulipokuwa kimya, mwezi ukiwa nusu angani ukimulika kama taa ya faraja juu ya dunia, Jay alikuwa ameshika mkono wa Latifa na kumvuta taratibu kutoka ndani ya gari la kifahari walipokuwa wamepanda. Walikuwa mbele ya jumba refu lenye milango na vioo na taa za kisasa zilizokuwa zimefukiza mwanga wa dhahabu kwenye vigae vya barabarani. Latifa akiwa amevaa kitenge cha kisasa chenye rangi za bluu na dhahabu alisimama kwa mshangao. Midomo yake ikabaki wazi kwa sekunde kadhaa. Je, hii nyumba ni ya nani? Je, hakumjibu mara moja, akamsogelea taratibu, akamshika mikono yote miwili, akamtazama machoni, macho yake ya busara na ukimya mzito. Ni yako Latifa. Sikuwahi kuwaza kufanya jambo kama hili, ila bila shaka lilitakiwa litokee. Latifa macho yakaanza kujaa machozi. Latifa macho yakaanza kujaa machozi, moyo kidunda kwa hisia nzito isiyotafsirika kirahisi. Je, akavuta pumzi kisha akawa ameanza kusema taratibu, sauti yake ikiwa na uzito wa mapenzi na kivuli cha huzuni ya ndani. Lakini Latifa, ukiona maua yamekauka bila sababu, usishtuke. Ukisikia upepo unalia usiku ukiwa ndani ya hii nyumba peke yako, usiogope. Ukiona barua iliyoandikwa kwa hisia lakini haijasainiwa, tambua ni mimi hapa. Na kama siku moja haukusikia simu yangu wala sauti yangu, kumbuka nilikuandikia nyumba ili nikumbuke hata kama nikigeuka kimya cha milele. Latifa akamwangalia Jay kwa mshangao wa upendo uliotokana na uoga. Alikuwa anataka kuuliza maana ya maneno yale, lakini sauti ilikataa. Ilimkataa kabisa. Alimkumbatia tu kwa nguvu kama mtu anayekumbatia kumbukumbu kabla haijapotea. Jay akapepesa macho yake juu ya paa kama anaongea na anga. Sitaki kuondoka bila kuachia chembe ya uzuri wangu. Hii nyumba ni sehemu ya roho yangu niliyoigawa mapema sana kwa wanaonipenda. Je, alikuwa ametimiza jambo jingine alikuwa amepanga kwa mpenzi wake na mchumba wake Latifa. Siku zikasonga, Amali akazidi kuzindua bidhaa kila baada ya miezi mitatu tu. Bidhaa zake zilitoka mpaka nje ya sayari na kutawala kwenye bara zima la Bua. Enzo naye alipanua zaidi kampuni yake ya usafirishaji na kampuni ikazidi kukua kwa kasi sana, huku akishirikiana kwa ukaribu na Sarihab Innovations, hata kitengo cha Amaje Production. Ania pia alikuza biashara yake na ilikuwa sana, akishirikiana na Amaje Production na Habuka Express, yani Amari na Enzo. Kampuni hizo zote zilifanya makampuni mengine yawe na wakati mgumu kushindana nao. Familia ya Buka walikuwa wanatoa huduma bora kwa ushirikiano, kiasi baadhi ya watu ambao ni wamiliki wa makampuni walianza kupanga njama za kuwafanyia ubaya, hususani kuwaua kabisa. Msikilizaji, hicho kisa tutakimalizia katika sehemu ya 10 na itakuwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu. Utakumbuka ushachelewa. Ikiwa imeandikwa na S. Hussein Vumbi, ikiwa imesimamiwa na director kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 10 na ya mwisho tupate kukamilisha simulizi yetu hii hapa tamu kweli kweli. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya na tamu kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na sisi, utapata kujua simulizi ipi inafuata baada ya hii. Tukutane katika sehemu ya 10 na ya mwisho kukamilisha simulizi yetu. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho, simulizi inayokwenda kwa jina la Utakumbuka Ulishachelewa. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 9 ni pale ambapo tuliona jinsi Amar alivyokuwa anaendelea kutamba na kuzindua bidhaa kila baada ya miezi mitatu zilizokuwa zimetoka mpaka nje ya sayari na kutawala kwa bara zima la Bua. Enzo naye alikuwa amepanua zaidi kampuni yake ya usafirishaji na kampuni ikawa imezidi kukua kwa kasi, huku akishirikiana kwa ukaribu sana na Sarihab Innovation, hasa kitengo cha Amaje Production. Ania pia alikuwa amekuza biashara yake ilikuwa sana, akishirikiana na Amaje Production pamoja na Habuka Express, yani Amari na Enzo. Kampuni zote hizo zilikuwa zinafanya makampuni mengine yawe na wakati mgumu sana kushindana nayo. Familia ya Habuka ilikuwa wanatoa huduma bora sana kwa ushirikiano, kiasi baadhi ya watu ambao ni wamiliki wa kampuni walikuwa wameanza kupanga njama za kuwafanyia ubaya, hususan kuwaua. Kilichoendelea msikilizaji, basi utapata ukijua kwa uzuri sana katika sehemu ya 10 na mwisho. Utakumbuka ulichochelewa. Mtunzi wa simulizi yetu akiwa ni S. Hussein Vumbi, lakini msimuliaji nikiwa ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo wa simulizi yetu mpaka tuko sehemu ya mwisho hii, na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine tamu na kali kutoka hapa Simulizi Mix. Ni simulizi gani hiyo? Basi endelea kubaki na mimi hapa hapa.
kupitia YouTube channel au WhatsApp 0677062012. Nitakujuza tunakuja na chuma gani kingine. Mama Joel japo kwake moyo wake ulikuwa ni mgumu kukubali ku move on, ila ilimbidi akubali kwa sababu Jay kwa sasa anaishi maisha ya furaha na amani. Hata hivyo hajamwacha bure, kampa nafasi kwenye kampuni kubwa ya Sarhab Innovations, tena akiwa na cheo kikubwa kwenye kitengo cha Amaji Production. Aliacha Jay aishi maisha yake kwa kujenga mahusiano yake na wake zake wawili. Kakara viwanda vya Amari vikazidi kujengeka huku kazi za uzalishaji zikiendelea. Bua ilikuwa inahitaji bidhaa za Amaji Production. Nyumba mbili ambazo Jay aliacha maagizo zijengwe kwa usimamizi wa baba wa rafiki zake zilijengwa, ila Mawarida na Mzee Mbamba hawakupewa taarifa. Ndoa zilikuwa zimeanza kumiminika kwenye familia ya Mzee Habuka. Alianza kuolewa Ania na Mustafa. Ania aliyaona mapenzi ya dhati kutoka kwa Mustafa, akaamua kumpa zawadi ya kuwa mke bora kwenye maisha yake. Ndoa ya Amari kumoa Masha na Enzo kumoa Aziza zilifanywa kwa pamoja. Harusi moja ina wahusika wanne, wake wawili na waume wawili. Mambo yalikuwa mazuri sana. Je, akaongea vizuri na Ura kuhusu jambo la kuoa wake wawili. Haikuwa rahisi, la mwisho Urania alikubali kwa busara kubwa mno za Jay. Mtoto mdogo mwenye kichwa cha mzee kilichojaa maarifa ya busara na hekima. Kwa Latifa haikuwa ngumu kuelewa. Hata hivyo ilikuwa zaidi ya ndoto yeye kuolewa na Jay kwa sababu ya vituko alivyokuwa anamfanyia kabla ya kuanza mapenzi yao. Kwa hiyo alikubaliana ndoa ya Urania iwe ya kwanza, Ura awe mke mkubwa. Hatimaye Jay alifuata misingi ya Kadhari. Roho mbaya ilibaki kwa Eda ambaye hakutaka hata mawasiliano na Latifa, na urafiki ulikufa mara baada ya kusikia anaenda kuolewa na Jenan. Ila kwa sasa hivi hakutamani kukutana na Jay kwa sababu ya siku ile ambayo alimshuhudia Jay akiwa anawapasua vibaya wale wababe. Mama Warida naye hakufurahishwa na penzi la Jenan na Latifa. Alitia fitna ila aligonga mwamba. Familia ya Latifa ilimkubali mazima Jay. Mama Warida ana roho mbaya sana. Hapo kila wiki alikuwa anapokea kitita cha pesa kutoka kwa Jay, ila bado alikuwa mshenzi wa tabia. Ndoa Urania na Latifa zilipangwa kutofautishwa kwa wiki mbili tu. Kitu kizuri zaidi, Urania na Latifa walielewana sana baada ya kujuana. Wiki ya maandalizi ya ndoa Urania, usimamizi mkubwa ulifanyika chini ya Latifa mwenyewe kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Katika chumba cha harufu ya marashi ya maua na sauti laini ya muziki wa taratibu ikipenya dirishani, Urania na Latifa walikuwa wameketi kwenye sofa la velvet la rangi ya samawati. Mbele yao zikiwa zimetandazwa sampo za vitambaa vya harusi, vielelezo vya mapambo na sketches za magauni. Hali ilikuwa ni amani sio kwa kawaida kwa wanawake wanaogawana mume mmoja, lakini wao walionekanika kuwa tofauti kabisa. Walitabasamu, walicheka na waliheshimiana. Latifa alisimama akainua gauni la rangi ya ivory, ilikuwa na mikunjo midogo ya dhahabu. Akamgeukia Urania. Ura, hili litakufaa sana. Linaonekana kama la malaika. Lina mvuto wa kipekee. Na wewe hilo umbo lako hilo na kisura chako kaka kitoto cha miaka 12, utanogaje? Urania akacheka akampiga makofi ya utani Latifa. Ila Latifa, una jicho la mtindo, badala ya kuwa mwanamitindo umekuwa mtengeneza juisi. Ila subiri. Subiri nikuonyeshe gauni lako litakalo kufaa. Angalia hili hapa. Rangi ya lavender yenye shaimari ya silver. Alafu litaingia na theme ya maua ya usiku. Wakaangua kicheko wote wawili kama sio mtu na mke mwenzie. Je, mwanzo alizani kwamba tunaweza tukawa na vita ya ukewenza, lakini ukweli ni kwamba mapenzi hayapimwi kwa wivu, bali kwa ridhaa ya moyo na heshima, alisema Latifa. Noma hiyo. Sisi kama mashahidi wa damu wa Kadhari, mimi Amina, we Habiba, alisema Ura huku akiwa anacheka sana. Oh, kwa nini wewe Amina? Kwa sababu mimi nina mshepu kama Amina. Walicheka wote. Urani alikuwa amemshika mkono Latifa kwa upole. Cha msingi tuko pamoja kwenye hii safari. Hili sio tukio la kushindana, bali ni safari ya maisha ya upendo wetu kwa Jay. Mtu aliyetufanya tujione wa thamani zaidi kila siku. Katika ile hali ya staa na furaha, ilikuwa ni wazi kabisa si ndoa ya kawaida, ni ndoa ya mioyo miwili iliyojifunza kupenda kwa moyo mmoja.
Siku ya ndoa ilifika, siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana. Ilikuwa ni siku yenye baraka, yenye ishara ya utukufu wa ndoa. Jua lilikuwa limemulika kwa upole kana kwamba alikuwa linabarikia siku hiyo maalumu. Nyumba mpya ya kifahari ya Urania iliyojengwa na Jay ilikuwa imepambwa kwa mapambo ya Kiswahili ya pwani, vitenge vya rangi kali vikining'inia kwa ufahari. Taa ndogo za fanus zikimulika taratibu mithili ya nyota za bahari ya Saya. Ngoma za asili zikipigwa kwa ustadi, kaswida zilikuwa zikipenya hewani kwa rafudhi tamu sana, zikisindikizwa na madufu yaliyokuwa na gonga kwa mapigo ya kupendeza moyo. Kikundi cha wanawake waliokuwa wamevaa kanga zenye maandishi ya busara walicheza mduara kwa furaha ya dhati, yaani wakipeperusha mapazia kwa ustadi, huku taarabu ikiwamaliza baadhi waliokuwa wamekumbuka mahaba yao ya kale. Ndoa yenyewe ya Kiislamu ilifanyika kwa heshima kubwa. Shekhe mkuu wa Sayadi aliongoza dua ya ndoa akisoma aya tukufu, huku wageni wakiwa kimya kwa heshima. Wanaume walikaa upande wa kulia, wanawake upande wa kushoto kwa utaratibu wa Kiislamu uliojaa staha, isipokuwa wake na wanaume zao waliokuwa wamekaa pamoja. Jenani alivaa kanzu nyeupe iliyokuwa imeshonwa kwa mikono ya rangi ya dhahabu. Akaonekana kama sultani mdogo pembeni yake. Samadu, rafiki wa karibu na msimamizi wake wa ndoa, alisimama kwa heshima akihakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Unaona bana? Sawa. Urania aliletwa kwa heshima ya juu kabisa. Alishuka kwenye gari jeupe lenye mapambo ya maua ya waridi. Latifa, msimamizi wa upande wa bibi harusi, alimshika mkono kwa upole akamnong'oneza maneno ya kumtia moyo. Urania kavaa gauni la ndoa lilikuwa limechaguliwa na Latifa jepesi lenye uzuri wa kimwambao na stara ya Kiislamu. Baada ya ndoa kusomwa, dua kubwa ikatolewa, mashekhe kadhaa wakawa wamemiminika kwa dua za kheri, amani na maisha marefu ya ndoa. Wageni walijibu kwa amin kwa sauti moja na wimbo wa upendo wa jamii nzima kwa wanaondoa hao wapya. Katika sehemu ya mapokezi, meza za wageni wa heshima zilikuwa zimejaa watu wa familia Mzee Habuka. Mzee Habuka mwenyewe uso wake ulikuwa umejaa furaha ya mtoto. Bijaya machozi ya furaha alikuwa anamteleka tu akiwa anamkumbatia Urania kama binti wake wa kumzaa. Amari, Enzo, Ania, Masha, Suma, Fatina na Baraka Habuka wote walikuwa hapo kwenye hali ya bashasha ya hali ya juu sana, wakicheka, wakipiga picha na kubadilishana vicheko vya kifamilia. Meza ya vijana marafiki wa Jay iliwaka moto wa utani na vicheko. Dante, Amos, Mama Joel, Zai, Nana, Coco, Rami, Lashi na Sele walikunywa juisi ya mwacho, mchemko wa bua na pepeo, wakisema kwa mzaha kuwa hizi juisi zinawaweka kwenye mudi ya kuoa. Lami alimposti Jay kwenye story yake ya duka la simu akisema, kama ufanani na Jay nani kwenye ndoa yako usinikaribishe hata juisi. Baada ya kaswida, tarabu na burudani kibao, hata jioni ilikuwa ni muda wa hotuba ya Jenani. Jenani alisimama mbele ya hadhira, uso wake ulikuwa mtulivu, lakini macho yake yalikuwa yanatazama umati kwa upendo. Kisha alivuta pumzi na kuanza kuongea. Kuna wakati nilikuwa naamini kuwa nilijiambia kama mapenzi ni kwa waliozaliwa nayo, nikiamini sio kila moyo umeandaliwa kupenda, sembuse kupendwa. Lakini leo nimesema mbele yenu nikiwa nipo kinyume kabisa na imani hiyo, na sababu ya mabadiliko haya niko mbele yenu kwa heshima kubwa sana. Mama wa maisha yangu Urania. Akamtazama Urania kisha akaendelea. Nijifunza jambo la ajabu kwamba uzito wa mtu kubadilika unaweza kusababishwa na uzito wa mtu mwingine, na kwamba mtu mzito kwenye roho sio lazima awe mzito mfukoni au kazini, bali mzito kwa kugusa moyo kwa namna sahihi. Urania alinipa kitu ambacho pesa isingetosha kunipa, na akili zangu zote singeweza kunijengea. Alinipa sababu ya kutaka kuwa bora, sio kwa ajili ya jamii, sio kwa ajili ya jina, bali kwa ajili ya moyo mmoja ulioamini hata nikiwa siamini kabisa kwamba ninafaa. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa. Mara nyingi mapenzi ya kweli hujificha sehemu ambazo jamii huamua kupuuza. Yapo machoni pa yule anayefuta jasho lako bila hofu ya kuonekanika kama sio hadhi yako.
Yapo kwenye mikono ya yule anayekusubiri urudi nyumbani, sio kwa sababu unampa hela, bali kwa sababu moyo wake huona nyumbani ni pale ulipo wewe. Leo Rania ni mke wa mtoto wa bilionea, lakini kabla ya leo alikuwa ni yule kijakazi wa ndani ambaye wengi walimuona kama kivuli, lakini ndani ya kivuli hicho kulikuwa na nuru niliyokuwa nimeikosa kwa muda mrefu. Ura alinifunza kuwa wema hauanzii kwenye mimbari, hauanzii kwenye kadi za benki, bali kwenye moyo mwepesi unaojua kusamehe, kuvumilia na kupenda pasipo sharti. Mapenzi ya kweli huweza kukuondoa kwenye dhambi, sio kwa hofu, bali kwa msukumo wa kutaka kuwa bora kwa ajili ya mtu unayemthamini. Na leo kwa heshima kubwa naahidi mbele ya mashahidi hawa, mbele ya familia yangu na jamii yangu kuwa nitabeba heshima ya mwanamke huyu kama sehemu ya heshima ya nafsi yangu. Leo sijaingia kwenye ndoa tu, nimeingia kwenye agano. Agano la kuwa mtu bora, mwana bora, kaka bora, lakini pia zaidi mume bora Urania. Alinyamaza tena kisha akamalizia kwa sauti tulivu. Mwisho, naomba nitoe shukrani za dhati kwa wote waliotuunga mkono, kwa familia yangu, kwa Latifa ambaye ndiye msimamizi wa ndoa hii, kwa mashujaa wote walioko hapa. Ninyi ni sehemu ya historia yangu ya mapenzi. Ndoa hii ni ushahidi kwamba penzi la kweli halizuiliki na haliangalii hadhi ya jana, bali moyo wa leo. Alimalizia kwa tabasamu na watu wakawa wamelipuka kwa makofi na shangwe. Harusi ilibamba na kuacha kumbukumbu nzuri ya furaha kwa familia ya Habuka, familia ya Urania, watu wao wa karibu na watu wa Sayadi. Familia ya Habuka ilipokea baraka ya ndoa za mfululizo. Wiki mbili tu baadaye ilifuata ndoa ya Latifa na Jay. Hii ilikutanisha mpaka watu kutoka Kara. Ulitolewa usafiri wa bure kutoka Amaji Production. Mama Waridi na familia bila kulazimishwa, japo hawakupenda, walifanya safari ya kuhudhuria kwenye harusi hiyo, wakienda kama majirani wa Latifa. Hawakupanga kuonekanika wanaenda kwa ajili ya Jay, ila bado Jay alikuwa ametoa usafiri wa VIP kwa ajili ya familia yake, japo hawana shukrani. Siku ya ndoa ya Latifa ilikuwa aina yake. Ni tukio lilokuwa limefuata kwa heshima, fahari na shangwe kubwa, wiki mbili tu baada ya harusi ya Urania. Hii haikuwa ndoa ya kawaida, ilikuwa ni kuhitimisha hadithi ya upendo wa pili wa Jainani, kijana wa hekima, upendo na heshima kubwa, aliyekubaliwa na wake wawili waliompenda kwa dhati. Eneo la tukio, uwanja wa Kifaru uliopo katika eneo la wazi karibu na nyumba mpya ya Latifa, nyumba ambayo pia ilijengwa na Jay kama alama ya heshima na mapenzi ya kweli. Nyumba hii ilikuwa ya kisasa, yenye mandhari ya kuvutia, bustani ya maua ya waridi na jasmine, viti vya dhahabu vilivyokuwa vimepangwa kwa ustadi na mapambo yaliyokuwa yamelipuka kwa mwonekano wa hadhi ya malkia wa roho ya Jenani. Ibada ya ndoa. Mashehe kadhaa kutoka maeneo mbalimbali ya Sayadi walikuwa wamehudhuria, lakini shekhe mkuu wa Sayadi ndiye aliongoza dua na ibada ya ndoa. Akiwa na sauti tulivu na yenye haiba, shekhe alitoa mawaidha mafupi yaliyokuwa yamegusa mioyo ya watu wengi kuhusu heshima ya ndoa, mapenzi halali na namna ya kuyalea mahusiano kwa msingi wa dini. Akatamka maneno ya dua huku waalikwa wakiwa kimya kwa unyenyekevu. Ee Mwenyezi Mungu, wabariki hawa wawili, waunganishe kwa rehema zako, wape subira, wape upendo, wape neema ya kuishi kwa maelewano. Burudani. Baada ya ibada ya burudani kalipuka. Taarabu swafi za pwani ilikuwa ni ya kwanza kutikisa anga. Nyimbo za mapenzi na furaha ziliimbwa kwa vionjo vya kaswida zilizobeba baraka kwa wapenzi yao. Wakati wa mchana ulikuwa na madufu na vigelegele vya wakina mama wa pwani waliokuja kwa wingi sana. Usiku ulipokuwa umeingia, mduara ulianza kwa kishindo na kibao kata kikachukua nafasi. Wanawake na wanaume walicheza kwa furaha, wakiimba, wakitupa shukrani kwa Mungu kwa tukio hilo adhimu. Meza ya wageni maalumu ilikuwa imesheheni sura zile zile zilizoshuhudia ndoa ya Urania. Mzee Salim Habuka na mkewe Bijaya waliketi wakiwa na tabasamu la kuridhika, huku akiwa ameshikilia mikono kwa furaha ya kuona mtoto wao amepata mke wa pili wa halali na heshima. Watoto wa mzee Habuka wote walikuwepo. Amari akiwa na mke wake Masha walitoka mapema kufuatilia maandalizi. Zahara, Ania na Enzo walikuwa wamevaa mavazi ya kuvutia na walikuwa mstari wa mbele kusherekea. Waliongoza burudani kwa ucheshi. Oscar na Suma walikuwa pamoja wakihakikisha kila kitu kinakwenda sawa, lakini kulikuwa na sura mpya ambazo hazikuonekana kwenye ndoa Urania, familia ya mama mzazi wa Jay.
Ujio wa familia Mama Warda. Unaona bana. Mama Warda na mume wake walikuwa wamekaa kwenye meza za katikati. Mawazo ya mume na mke alikuwa tofauti. Mama Warda alikuwa anachukia kuona maisha mazuri kwa mwanae, wakati mzee Mbamba aliona ni muda wa kujiweka karibu na Jay ili kuwa na maisha mazuri zaidi. Abedi Mbamba yeye aliona kama Jay anapendelewa maisha, alizidi kumchukia huku akitamani mzee Habuka angelikuwa ni babake yeye. Eda Mbamba alichukia kumwona Jay anafurahia na maisha mazuri, ila alikuwa anamuogopa pia. Abuya yeye chuki iliyeyuka na kutambua kuwa chuki ni mzigo tu, licha ya kila walichokuwa wanafanya kwa Jay, mwisho karudi kwao na akapata maisha anayostahiki, na kila mmoja hapo alikuwa anamzungumzia Jay kama mfano wa kuigwa. Abuya alikunjua roho na muda wote alikuwa anatabasamu tu akifurahia kila anachokiona. Warda mdogo yeye alikuwa anachekelea mtoto huyo mdogo, hakuwa na chuki hata kidogo na kaka yake. Ukiacha hayo yote, familia ya Mbamba walishangaa uzuri na ufahari wa jumba hilo ambalo walitambua kuwa limejengwa na Jay. Watu kutoka Kakara walikuwa wengi sana. Baba Samadu, Baba Dante, Baba Amosi, familia ya Mama Joeli ambayo ni familia ya Mama Musa pia, ambaye yeye alijichanganya na wenzake wa kina Dante. Wazee, vijana na wale watoto ambao wanampenda sana Jay walikuwepo. Urania mwenyewe alikuwa ni msimamizi wa harusi ya mume wake na Latifa, ishara ya ridhaa, upendo na mshikamano. Alimshika mkono Latifa kila hatua, akimtizama kwa tabasamu na heshima. Samadu alisimamia upande wa wanaume kwa nidhamu na furaha. Vicheko, utani na bashasha. Kwa muda mrefu uwanja wa harusi ulikuwa umejaa vicheko na bashasha. Dante, Amosi, Mama Joel, Zaina na Koko, Rami, Rashi. Rami alimpost Jay kama amekumbatia juisi ya pepeo na kuandika, huyu mtu haoi tu, anavutia hadi bidhaa zake. Mchezo wa mitandao ulianza, kila mgeni alikuwa na posti ya harusi ya kifahari, hadi blogs mbalimbali za burudani zikaandika harusi ya Latifa na Jay, ndoa ya mwaka Sayadi. Taa zenye rangi ya dhahabu zikawa zimewaka juu ya bustani, mandhari ikabadilika na kuwa kama sinema. Watu wakaketi kwa utulivu wakisubiri hotuba ya Jainani, mwanaume ambaye hakuamini kuwa ataoa, lakini leo ana wanawake wawili moyoni kwa heshima, mapenzi na halali. Muda baba harusi kusema neno lolote ulikuwa umefika, ila je hutoa hotuba. Ukimya ukatanda kwa heshima, kila mmoja akisubiri kusikia sauti ya mume wa ndoa Jainani, kijana aliyejijenga kutoka kwenye maumivu hadi kuwa mtu wa nguzo za familia zaidi ya tatu. Jay akasimama. Alikuwa amevaa kanzu ya dhahabu iliyokuwa imefumwa kwa ustadi, kofia ya harusi kichwani na uso wenye upole kiasi na tabasamu pana. Macho yake yalikuwa ya kina, yaliyokuwa yamejaa uzito wa safari ya maisha yake yote. Akaangalia meza ya heshima, akamwona mke wake wa kwanza Urania akitabasamu kwa upendo na mke wake mpya Latifa akimkazia macho kwa heshima na hisia. Pembeni mamake mzazi Mama Warda alikuwa ameketi karibu na mzee Mbamba. Mama Warda akiwa na jicho la chuki, mzee Mbamba akitabasamu huku ndugu zake wa damu wakitazama kwa ukimya. Eda na Abedi walikuwa na sura zenye chuki, ila Abuya na Warda walikuwa na tabasamu kwa furaha. Kisha Jay akaanza, Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yenye uzito, wote waliitikia. Leo ni siku ambayo sioni kama ushindi, bali naiona kama uzima mpya, kama maisha mapya. Wengi wanajua kuhusu Latifa leo kama bibi harusi, lakini mimi namjua kama rafiki. Rafiki wa utoto. Rafiki niliyecheza naye mtaa mmoja. Tukakimbizana, tukacheka, tukalia. Hadi dunia ikatugeuka. Hapo kati tulichukiana, tukawa mahasimu kisa uzushi. Kama mnavyojua kuwa uzushi una nguvu. Nilizushiwa kuwa kana kwamba ni mtoto wa kondoo ninayejifanya simba na kutaka kumla mwana-kondoo mwenzangu kwenye banda letu. Jay alinyamaza kidogo akitabasamu tabasamu ambalo limebeba uchungu. Watu wote walikuwa kimya wakimsikiliza. Huku wasiwasi ulianza kumtawala Eda na mzee Mbamba na Mama Warda walikuwa wamekaa makini kutizama. Latifa naye alikuwa anasikiliza kwa umakini sana. Watu wote wakakala walikuwa wameweka umakini, maana hili wote walikuwa wanalijua. Walikuwa wanajua nini kilitokea kati ya Jay na Eda, na walishatambua Jay hawezi kutamani kumbaka Eda. Mwana mwenzangu kondoo wa kike ambaye tulikuwa tunaishi banda moja, yeye ndiye alikuwa anataka kunitafuna mimi, ila mimi sikuwa na uwezo wa kufanya jambo la hivyo. Kukataa kwangu kulipelekea mwanakondoo kunigeuzia kibao kama mimi nilikuwa nataka kumtafuna yeye. Wafugaji walikuwa wanatufuga wao walikuwa wanamsikiliza zaidi mwanakondoo wa kike Hakunipa nafasi ya kujitetea zaidi ya kunivisha laana. Walishasahau upendo wangu kwa wanakondoo wao wengine. Jenerali alikuwa amemtazama Eda kwa sekunde kadhaa, kisha akamtazama mama yake kwa sekunde kadhaa. Malile alibinua midomo yake kwa nyodo. Bado mwanakondoo mimi nilikaa kimya, kwa sababu ukweli ungefichua rangi nzuri nyeupe ya mwanakondoo yule wa kike. Ila hii ilikuwa ni sababu ya mpasuko na kutokuona na mimi na Latifa, japo Latifa aliniambia sababu hiyo baadaye sana. Hapo utaona mwanakondoo alikuwa ananiharibia uhusiano mapema sana. Mwanakondoo wa kike. Eda alikuwa ametamani kuondoka ila alishindwa. Watu wote wakakala walikuwa wanamtizama yeye mara kwa mara kwa macho ya kukosoa na chuki. Nilikaa kimya, maana sauti ya mnyonge hufunikwa na kelele ya wenye nguvu. Nilihukumiwa bila kusikilizwa, lakini moyo wa upendo una chembe ya dhahabu haukubariki. Leo Latifa sio tu rafiki wa utotoni, ni mwenza wa maisha yangu. Hii ni sauti ya ukweli inayofutika tu kwenye mioyo iliyofungwa na chuki. Je, alikuwa amechukua glasi yenye juisi ya pepeo. Mimi ni Kasakenge. Niliumbwa na magamba magumu. Magumu kuliko kashfa, magumu kuliko dharau. Lakini moyoni nina mafuta yenye uponyaji. Niliachwa, nilizalilishwa, nikadhaniwa ni mnyama, kumbe nilikuwa zawadi. Nilipambana kuwavusha watu waliokuwa upande wa mama yangu. Nikajenga, nikahangaika, nikatetea, lakini nikabaki kuwa kasa tu wa mtoni, ambaye watu wanampiga mawe hata akiwavusha salama. Kwa mara ya kwanza Mawarida aliguswa na maneno ya Jay. Sio kidogo, alimgusa ndani kabisa ya moyo wake kiasi alikuwa ameanza kubeba ule uchungu wa mama mzazi kwa mwanae. Lakini maisha huandika ukurasa mpya bila kalamu ya binadamu. Leo hii mimi hapa ni msingi wa familia zaidi ya tatu. Familia yangu ya Abuka ambayo imenipa heshima na thamani kubwa sana. Familia ya Urania ambaye alikuwa ameongea na moyo wangu pale nilipokuwa naamini siwezi kuoa. Sasa na familia ya Latifa ambaye aliniona kama nilivyo, sio kama nilivyosemwa. Sauti ya Jay ilikuwa inasikika na kutambulika kwamba inaficha kilio cha wazi wazi kabisa. Wapo walioniita mzigo, wakasema sitakuwa chochote, wakaniita laana, wakaniita kasoro ya maisha yao, wakasahau kwamba hata jani likinyeshewa linaweza kuota upya. Ila watakumbuka walicheka sana, na walicheka mapema sana. Watakumbuka walishachelewa. Akatabasamu, lakini macho yake yalikuwa yamebaki na machozi. Watu wakaanza kutoka na machozi, akina Zahara, Ania na hata Enzo walilegea usoni. Macho ya Mama Warda yalijaa machozi yaliyokuwa yamekomaa kwa miaka. Watu wengi walitoka na machozi, ila watu wa Kakara walitoka na machozi mengi zaidi. Leo simtupi mtu yote lawama, natangaza tu kwamba Kasakenge amerudi baharini kwake. Na leo sio wa kuindwa tena, ni wa heshima. Na washukuru wote mlioniamini. Na wapenda nyote la zaidi, na wapendwa waliochagua kuniangalia kwa jicho la roho, sio jicho la uongo. Alihitimisha hotuba, ila machozi yakimwagika alishindwa kabisa kuyazuia. Hii haikuwa tu hotuba ya ndoa, ilikuwa ni ushindi wa moyo dhidi ya kashfa. Ilikuwa ni karamu ya mwisho ya laana. Ila alipatwa na aibu ya ajabu sana. Eda alilia kwa mara ya kwanza, na yeye alitambua ubaya wake ulikuwa ni mkubwa na ubaya wa uuaji kabisa. Eneo hilo lilikuwa limegeuka kuwa eneo la machozi. Urania na Latifa alikuwa amelia sana. Mzee Abuka yeye mwenyewe alikuwa ameenda kumtoa mwanawe jukwani, alikuwa anahisi maumivu makali anayoyapitia. Sherehe ilikuwa imetulia baada ya hotuba ya Jay, maneno yake yakiwa bado yanatinga masikioni mwa kila mgeni na mioyo ikawa na hisia nzito. Wengine walikuwa wanalia kwa kimya, wengine walikuwa bado wanapiga makofi ya polepole kama ishara ya heshima kwa maneno mazito alikuwa ameyatoa mwanamtaa wa Kakara Jenani. Lakini ghafla dunia iligeuka. Ta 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 ta. Milio ya risasi ikapigwa hewani kwa sauti za kutetemesha moyo, watu wakaanza kupiga mayowe, wengine wakawa wamekimbilia chini ya meza, wengine wakawa wamedondoka kwa hofu. Mlango mkuu wa ukumbi mkubwa ukawa umevutwa kwa nguvu, watu 18 wakiwa na bunduki kubwa aina ya AK-47, wote walikuwa wamevaa nguo za giza, kofia za kuficha nyuso, miili yao ikiwa imejaa misuli na macho yao ya damu yanatafuta maangamizi. Waliingia kwa fujo sana kama jeshi la kishetani.
Ya kila mtu laleni chini, usiende popote. Watu wote wakalalia sakafu kwa hofu kuu sana. Lakini watu wawili hawakulala. Jay alisimama wima kama sanamu la ujasiri, na pembeni yake mzee Habuka alisimama naye pia, japo kwa umakini wa tahadhari. Uso wake ulikuwa na utulivu wa mtu alikuwa anajua maisha yake yako rehani. Je, mapigo yake ya moyo yakapiga kwa mshtuko huku mwili wake ukiwa umechoka kwa hofu, ila ujasiri ulikuwa unapanda kwa kasi kwenye mwili wake. Majambazi wakawa wamezidi kusogea mbele. Wewe si ndio Salimu Habuka? Mmoja wa majambazi alipaza sauti, bunduki elekezwa moja kwa moja kwenye kifua cha mzee Habuka, tajiri mkubwa bara la bara. Ndio mimi. Mzee Habuka alijibu kwa hofu akiwatazama watu wao kwa macho ya tahadhari. Leo tunafuta jina lako sokoni na familia yako nzima. Mnafikiri biashara zenu ni za milele? Kwa haraka Jay na mzee Habuka walitambua ujio wa majambazi hao ilikuwa ni kwa sababu ya bidhaa za kampuni zao kufanya vizuri sokoni na kushindikana kwenye ushindani wa bidhaa. Kabla mazungumzo zaidi, risasi ikatoka ikampiga mzee Habuka bega la kushoto. Ai, mzee Habuka alipiga ukelele akiwa anatetemeka, damu ikimchuruzika. Ndipo majambazi wawili walikuwa wamepiga risasi kuelekea kifua cha mzee huyo, lakini ghafla sana pu pu, Jay aliruka kwa kasi isiyofahamika, risasi mbili zilizokuwa zimepigwa na kuingia mwilini mwake, moja kwenye mbavu na nyingine ikipenya mgongoni. Jay! Ania alipiga yowe la huzuni, Latifa alishikwa na mshtuko, Urani akazimia hapo hapo. Zahara kama alipoteza network hivi kwa dakika kadhaa. Jainan? Leo hii Mama Warda alipiga kelele kumuita mwanae kwa uchungu sana. Lakini kabla hata Je alikuwa ameshahamasika kwa nguvu za ajabu. Macho yake yalikuwa ni mekundu, damu ikiwa inamchuruzika, lakini mkono wake wa kushoto unaikamata bunduki ya jambazi wa kwanza, mguu wake unatoa teke kwa kasi na uzito wa radi, ngumi zake zinatembea kama radi. Dakika mbili tu majambazi wanne wa kwanza walikuwa tayari chini, aidha hawana fahamu au viungo vyao vimepungua. Majambazi walianza kushambulia Jay kwa hasira, ila hawakuweza kupiga risasi kwa sababu Jay alikuwa hatulii sehemu moja. Anahama kama nyani, akikatiza katikati yao, hivyo wangejua wenyewe kwa bunduki zao. Mmoja alikuwa ametoa visu, huyo ndiye ambaye alikuwa amejichanganya kabisa, maana alimpa Jay silaha. Kwanza alipasuliwa shingo yake ambayo ilichanwa mara 6 kwa kasi sana. Ni kama nguvu za zilikuwa zimeanza kufanya kazi ghafla kwenye mwili wa Jay. Alipanda meza moja akaruka juu, teke lake moja likawa limezunguka kama upepo wa kifo. Bunduki zikadondoka, miguu ilivunjika, watu walikuwa wanasahau hata kama wamekuja kufanya nini. Mabundi wawili walikuwa wanakimbia, lakini Jay alimwangusha mmoja kwa kumrushia kiti kama kombora. Mwingine alipigwa na kisu kidogo cha kiunoni. Mwisho 18 wote wako chini, karibia 6 walikuwa wamekufa na wengine wako hui hawajiwezi. Lakini pale pale baada ya kuwadhibiti, Jay alianguka chini kama mzigo. Mwili wake mzito ulianguka sakafuni, damu nyingi ikimwagika. Macho yake hayafunguki tena kwa nguvu. Akavua tu kilemba kidogo kichwani akahema kwa taabu. Ani alimkimbilia akiwa anapiga yowe. Jay, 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 usilale. Tafadhali usilale. Zarana alikuwa amemweka kaka yake Latifa, miguu haikuwa na nguvu kabisa. Mzee Abuka hakuhisi hata maumivu ya bega lake. Alifika alipo Jay akiwa pamoja na Bijaya na Mawarida, wote walikuwa na machozi kwenye macho yao. Jay kwa sauti dhaifu akashika mikono ya dada zake akasema kwa kunong'ona, kwenye kabati langu chumbani kuna dayari, nenda ukachukue. Utasoma maelezo kuanzia peji ya 11. Soma kabla sijafa. Hauwezi kufa mwanangu. Je, nakuhitaji kukuomba radhi shujaa wetu. Je alipoteza fahamu. Ukumbi ukazizima kwa vilio. Mzee Habuka alishaita ambulance na polisi walikuwa wameshafika mida hiyo hiyo. Alikuwa ameenda kuchukua dayari kwenye kabati la Jay, ila tayari Jay alikuwa anakimbizwa hospitali. Kwenye ambulance alikuwepo Bijaya na Latifa. Mzee Habuka naye alikuwepo kwenye gari jingine baada ya huduma ya kwanza, na hivyo usiku wa harusi uligeuka kuwa ni usiku wa damu. Lakini kwa mara nyingine jina la Jay likasikika vinywani mwa watu wote kama shujaa. Saa moja baadaye watu walikuwa kwa hospitali. Yaani familia mzee Abuka, Urania, Latifa, familia mzee Mbamba, wakina Dante, Samadu, Amos, Majoeli, Mamusa, wote walikuwa wamekusanyika sehemu moja wakiwa na huzuni na machozi tele kwa wametawala nyuso zao. Mzee Abuka alikuwa kashatibiwa na alikuwa jambo kwa sababu risasi ilimchubua tu bega, haikuzama ndani. Hivyo alikuwa anawaza tu kuhusu mwanae Jay. Dokta, vipi mwanangu anaendeleaje? Mzee Abuka alikuwa amemuuliza dokta alipokuwa ametoka tu kwenye chumba cha upasuaji. Mzee Abuka, tulia, usijali. Tunatumia taaluma yetu kadri tuwezavyo kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kuhakikisha kijana anabaki salama, alijibu dokta ikionekana kuwa na haraka. Lakini matumaini hapo. Dokta alikuwa ameshaondoka akionekana kuna kitu alikuwa anawahi. Ania alikuwa amefunua dari mpaka kurasa ya 11 akaanza kuisoma bila hata kuhitaji usikivu wa mtu yeyote, ila ghafla kila mmoja alikuwa makini kumsikiliza yeye. Ania alipofungua ukurasa wa 11 alishusha pumzi nzito huku machozi yakiwa yanamtoka. Ukumbi ulikuwa kimya kama makaburi. Alianza kusoma kwa sauti ya upole, lakini yenye mtetemeko ya hisia. Kila neno lilikuwa mzigo. Kila sentensi ilikuwa juu ya moyoni. Naandika haya, najua siku moja yatasomwa. Najua naweza kufa siku moja. Na kila mmoja lazima afe, ila mimi nina sababu ya kusema haya kutokana na moyo wangu wa kupenda kutetea na kulinda watu. Nimechaguliwa na jamii ya watu wenye nguvu za ziada, watetezi na walinzi wa wanyonge na suri. Hao ni watu wenye nguvu sio kwa za kawaida. Huwaga wanateua watu wenye mioyo safi kwa jamii yao ili kulinda na kutetea wanyonge. Kwa bahati mbaya, nguvu nilizochaguliwa ni za Black Moon. Hizo ni nguvu ambazo zina masharti kabla ya kuanza kufanya kazi. Sitaki kuwa na hofu kubwa sana. Kama nikiwa na hofu kubwa, basi nguvu zitashindwa kupanda kwenye mwili wangu na mwisho wa siku nitakufa. Nina hofu kubwa kupita maelezo. Sijajiandaa kuwa na sura licha ya watu wanasuli kunipa moyo, ila moyo wangu una hofu nzito sana. Hivyo najua nakufa. Ania alifuta machozi baada ya kuona machozi yake yanalowesha karatasi kwenye dayari. Mama, nilikuwa mdogo sana nilipokuwa nimeanza kuona macho yako yakiwa yananiangalia kwa mashaka. Sikuwa na kosa. Mama, nilitamani sana siku moja unipende kama unavyowapenda wenzangu. Nilipiga magoti mara nyingi usiku nikimwomba Mungu akuoneshe sababu ya kunizalia mimi. Hakuna wakati wowote niliwahi kukuona ukiwa unajivunia mimi. Lakini nikaendelea tu kukupenda kwa sababu wewe ni mama yangu. Na mama ni neno lenye uzito hata kama lina joto. Wakati Ania akiwa anasoma haya, sauti ya Bijaya ilisikika akiwa analia kwa kwikwi pembeni, huku Mawarida akiwa kashika kanga yake mdomoni, macho yake akiwa mekundu. Moyo wa watu ulikuwa umeanza kuvunjika taratibu. Ania akaendelea kusoma kwa sauti ya kusinzia machozi. Nilipeleka samaki nyumbani mara nyingi. Nilijua nitapewa angalau tabasamu, lakini nikamwagiwa shombo usoni. Badala ya kukasirika nilijifuta na nikafanya shombo kuwa marashi moyoni. Nikasonga mbele kwa sababu moyo wangu haujui chuki. Mimi ndiye nilikuwa napaswa kuwa na sababu ya kulia, lakini siku zote wewe ndiye ambaye ulikuwa umeniona kama mzigo. Halafu ikaja siku ya laana. Nilijua dunia imegeuka. Nilijua mnapata nafasi ya kuniua kisingizio, lakini sikujitetea sana kwa sababu moyo wangu hauna kisasi. Sikuweza hata kuikemea dhambi hiyo kwa nguvu. Niliumia kimya. Hapo Eda alikuwa amekunja uso kwa aibu, aligeuka kuangalia upande mwingine huku Abuya na Abedi wakishikilia bega la mama yao. Ania alihesabu pumzi kabla ya kuendelea. Sasa leo nataka kusema kitu ambacho nimekificha miaka mingi. Dhambi ndio kataa kuifanya na Eda ndio aliyoipeleka kwa baba yetu Mzee Mbamba. Niliwashuhudia kwa macho yangu akiwa anafanya ngono shambani. Nikakimbia, nikalia, nikamwomba Mungu anisamehe kwa kuona dhambi kama hii. Hospitalini hapo kulizima ise. Hakukuwa na sauti, hakuna aliyekuwa ametikisika. Hata mapigo ya moyo yalikuwa yanaonekana kusimama kwa muda. Mzee Mbamba alitetemeka. Maana alikuwa ameanza kutoa sauti ya kulia, sio tu machozi peke yake. Nilinyamaza, sikuwa na pa kusema kwa sababu hata kama ningesema hakuna ambaye angeweza kuniamini. Mtu asiyehitajika kama mimi. Wote walishanikataa. Lakini bado nimekujengea nyumba mama. Japo waga huna shukrani kwa vitu ninavyokuwa nakufanyia, ila nimekujengea nyumba nzuri sana ya kifahari.
Kakara mtaa wa Kabuzi. Mzee Mbamba naye nimemjengea nyumba nyingine Kakara mtaa wa Sonjo. Kwa sababu najua yupo kwako kwa maslahi, sio kwa mapenzi. Lakini usimwache. Maisha sio rahisi peke yako. Nitakufa nikijua kwamba nimewapa nyinyi wote kitu, hata kama hamkunipa chochote kile. Kuishi tu na ninyi nikiwa hai ilikuwa ni zawadi tosha sana kwangu. Madole alikuwa anazidi kulia, Bijaya alimbembeleza mwanamke mwenzake. Urani ya Ratifa wake zangu. Jua mapenzi yenu ndio yalikuwa nimebeba hadi mimi ya kufika hapa. Mkikosa uso wangu angalieni kwenye mioyo yenu. Niko huko. Huko ndiko ninapokaa hadi mwisho wa dunia. Mkikumbuka sauti yangu basi kumbukeni pia kwamba nilikuwa nimewapenda kwa dhati na nitamani kuwa na ninyi hadi mwisho. Kwa wote mlioniumiza mtanikumbuka, lakini mtanikumbuka mkiwa mmeshachelewa. Alifunga dali huku anajikuta akiwa amekaa chini, hata dali yenyewe ilimtoka mikononi. Sauti ya vilio vilikuwa vimefichwa kwa nguvu vilikuwa vimeanza kusikika. Mama Warida alimwangalia Zahara akasema kwa sauti ndogo, "Je, ni mtoto wangu, ni wangu." Lakini tayari machozi yalikuwa ameshaficha sura ya kila mmoja. Watu walia vibaya sana mpaka walikuwa wamejisahau kama wako hospitali. Manesi wakawatuliza na kuwakumbusha kwamba wapo hospitali. Masaa zaidi ya 7 yaliyowapita hapo hapo kwenye ukumbi wa kusubiria wakiwa na huzuni ya ajabu. Ukumbi ulikuwa bado umefunikwa na ukimya wa maombi ya mioyo. Mvua ndogo ilikuwa inanyesha nje ikigonga madirisha ya hospitali hapo, midundo ya huzuni. Watu walikuwa wamekaa kwa makundi wakipeana matumaini ya polepole, wengine wakiwa kimya kabisa kana kwamba walikuwa wanasubiri hukumu kutoka kwa mbingu. Mara mlango wa ndani ya wodi ukafunguliwa, daktari mkuu mwenye koti jeupe lililokuwa limeloa na harufu ya dawa na jasho la kazi akatoka. Uso wake ulikuwa umejaa majonzi ya kuokoa yasiyokoleka. Macho yake alikuwa anakwepa watu wengi hadi akatua kwa mzee Abuka. Mzee Salimu Abuka, tafadhali naomba nizungumze na wewe sekunde chache faragha. Mzee Abuka alinyanyuka taratibu, miguu ikitetemeka kwa hofu. Bija alimgusa bega akampa nguvu za kimya. Walitembea hadi koridoni pembeni ya maono ya wengi. Dakika mbili hazikupita, shangazi Fatina alikuwa akipita upande wa pili kufuata maji ya kumtuliza Enzo. Ghafla akasikia daktari akisema kwa sauti ya upole sana, tumefanya kila jitihada, tumempigania, lakini poleni sana. Je, ametuacha. Amepoteza damu nyingi sana. Moyo wake haukuweza kuvumilia zaidi. Amekufa kishujaa. Shangazi Fatina alisita, akasimama, akageuka, akatetemeka hapo hapo, akafyatuka kwa mshangao usioweza hata kuzuilika. Ha? Je, kafa? Jamani yeye. Mbona mnamwambia mmoja jamani yeye? Yeye. Bija alianguka miguuni mwa Amari. Ulani akapiga kelele ya uchungu na kumkumbatia Latifa kwa nguvu. Ani alishika tumbo kwa maumivu ya ghafla. Zahara akapoteza fahamu. Mzee Abuka aligeuka, macho yakiwa yamejaa machozi, akamwangalia shangazi Fatina kwa huzuni, kisha akapiga magoti pembeni ya ukuta na akainama, mkono wake mmoja ukifunika uso, mwingine ukibana kifua. Mwarida alizimia huku Eda akilia vibaya sana. Kulikuwa na kazi ya kuwapa huduma ya kwanza watu wanazimia zimia, maana Mawarida, Zahara na Ura walikuwa wanapokezana kuzimia. Kitanda kilichofunikwa shuka cha kusukuma kilikuwa kinapita mbele ya wanafamilia yao. Mzee Abuka aliomba kutazama kuhakikisha kama kweli mwanae Je kafariki. Ni kweli, kitanda kilisimamishwa kwa heshima, watu wote wakasogelea kitanda. Bado Mzee Abuka hakuwa na ujasiri wa kufunua shuka. Amara akasogea upande wa kichwa na kutaka kufunua ila alisita. Danta akasogea na kujikaza sana, akafunua shuka. Miili ikasisimka baada ya kuona uso wa Jay ukiwa umefumba macho. Vilio vipya vikaibuka kwa nguvu, nani amtulize mwenzie? Lilikuwa ni jukumu la wanaume kuwatuliza wanawake. Mama Warida alisimama mbele ya mwili wa mwanae, miguu ikiwa haina nguvu, moyo wake ulikuwa ni kama umepasuliwa kwa msumeno wa majuto. Alipiga magoti mbele ya mwili wa mwanae, mwana ambaye hakumuonesha upendo, ambaye alimkataa tangu akiwa mtoto, na leo alikuwa kimya milele. Kwa sauti iliyovunjika, Mama Warida alianza kuongea akitetemeka. Je, mwanangu, sikuwahi kukuambia kuwa nakupenda. Sikuwahi kukukumbatia kama mama. Nilikunyima kila zuri la mama kwa mwana, lakini bado wewe ulinijali, ukanijengea, ukaniita mama. Je, naomba msamaha. Natubu mwanangu, natubu, nisamee hata kama hunisikii, nisamee. Alipandisha kichwa chake juu, machozi yakitiririka kama mto usiokauka. Wewe ulikuwa zawadi, lakini nilikataa kuiona. Leo nimebaki na kaburi la majuto, mtoto wangu. Eda aliyekuwa amesimama nyuma mama yake alishindwa kuvumilia, akasogea taratibu akapiga magoti pembeni ya mwili wa Jay. Mikono yake ikitetemeka, akashika bega ambalo halitamsikia tena. Jay, ndugu yangu, nilikuumiza. Nilikufanya uonekanike mnyama mbele ya watu. Nilizani nacheza mchezo wa kisasi, kumbe nilikuwa najichimbia kaburi. Kumbe nilikuwa najichimbia kaburi la haya. Nisamehe Jay, nisamehe. Wewe hukunitaka kwa tamaa, mimi nilikuangalia kama chombo tu cha tamaa. Nilikuangusha, nilikuua kwa jina langu kabla risasi hazijakufikia. Jay, samahani. Kilio kilizidi, hali ilikuwa ni nzito kupita maneno. Mzee Mbamba alikuwa akasimama kimya, macho yake akiwa na huzuni isiyokuwa na sauti. Alimtazama Mawarida na Eda wote waliomuumiza Jay, wote walikuwa wamekosa kumuona kama zawadi. Leo alikuwa analia mbele ya giza lisilojibu. Mwili wa Jay ukasogezwa polepole kuelekea mochwari. Waliobaki walikuwa hawabebi maiti, walibeba hatia. Hatua kwa hatua wakamwaga yule aliyewapenda hata alipokataliwa. Na leo walimtizama akiondoka akiwa kimya, lakini akiwaangalia kwa jicho la roho lililosamehe hata kabla hawajamuomba. Latifa akasogea kwenye kitanda cha Jay mume wake, akimtizama kwa macho mazito alikuwa amejaa machozi. Alikuwa anahisi kama Jay yuko hai anamsikia. Je, umelala? Utaamka eti? Mwanzo tu wa maneno ya Latifa ulizua machozi ya wengi kwenye hilo eneo, hata manesi walilia. Jay, rafiki yangu wa utotoni, mume wangu wa ndoto, moyo wangu wa pili. Niliamini bado tuna muda, bado tuna safari ndefu ya maisha, ya ndoto, ya watoto, ya uzee wa pamoja. Sijui kama utanisikia, lakini nitayasema haya kwa sababu najua roho yako ipo karibu. Kabla hujanivisha pete, ulinieleza kwa mafumbo kwamba uko ukingoni. Niliona tabasamu lako, lakini sikujua kama ni tabasamu la kuaga. Leo najua ulikuwa unaniandikia, ulikuwa unaniandaa kuishi bila wewe. Lakini je, nani ataniita Latifa wangu tena kwa ile sauti ya upole? Nani atanipa wazo la kushangaza kwenye kazi? Nani ambaye atanieleza dunia kwa mfano wa Kasakenge? Najua bado upo katika nafsi yangu, kwenye kazi zetu, kwenye upendo wetu. Najua uko hai ndani yangu na nitakupenda hadi mwisho wa pumzi zangu. Latifa alibusu paji la uso wa Jay taratibu, akashuka pembeni huku machozi yakimtilika kimya kimya. Urania bado akiwa anatetemeka. Alisaidia kusogea karibu. Alikuwa amepungua, uso wake umechoka, ila ndani ya macho yake kulikuwa kuna chembe ya upendo na uchungu usioweza kuelezeka. Nyanyuka shujaa wangu, uniage tu japo. Kwani umeondoka mapema hivi shujaa? Alizungumza Urania. Jay wangu, mume wangu wa kwanza wa pekee, nilipoingia kwenye maisha yako nikiwa tu kijakazi, hukuona umaskini wangu. Uliniona kama lulu, ukaniambia nitakuwa malkia. Na kweli hata kama leo sina ufalme wako, na taji lako kwenye moyo wangu. Uliniambia niwe na nguvu, ulisema nikianguka nisibaki chini. Je, leo ukianguka na nitakuinua? Aje, najua uko mbali lakini bado uko karibu. Roho yangu itakupenda milele. Nitalea jina lako, nitahifadhi hadhi yako. Ukiwa Kasakenge wa mwisho duniani bado nitakusimulia kwa watoto wetu. Kwa kila anayebaki nitamwambia nilimpenda shujaa na shujaa alinipenda. Urania akalia kwa sauti ya ndani akiukumbatia mwili wa Jay kwa sekunde chache kabla hajakabidhi nafasi hiyo kwa mama wa kambo, Bijaya. Bijaya akasogea mbele. Mama aliyekuwa mgeni kwa Jay siku za mwanzo, lakini baadaye akawa mama aliyempa mapenzi ya kweli. Mwanangu, ulikuja katika familia nikiwa mgeni kwako. Nilikuchukia nikihisi utahatarisha nafasi ya wanangu. Nilihisi wewe sio wangu, lakini Mungu anajua. Nilipoanza kukuona, niliona zaidi ya mtoto wa mume wangu. Niliona mwanangu, mtu mwenye akili, moyo wa dhahabu na roho ya kung'aa kuliko dhahabu yenyewe. Msikilizaji, nashindwa kuzuia machozi.
Machozi yananitoka kweli kabisa yani. Ngoja nifute kwanza. Alafu tunaendelea. Anaendelea kuongea Mama Jaya. Bi Jaya, Jay, samahani mwanangu kwa kila neno la chuki nilosema, samahani kwa kila siku niliyokukosea, samahani. Na nakushukuru kwa kuniita mama, kwa kuniamini, kwa kuniweka karibu hata baada ya kukataa mwanzo. Nimekosa mtoto, lakini pia nimepata urithi. Nitabeba jina lako, nitalinda heshima yako, nitaombea roho yako kila siku hadi nikufuate. Bi Jaya alisimama kwa heshima, akainamisha macho yake kwa heshima ya mwisho akasema, lala salama mwanangu, lala salama shujaa wa vizazi. Kimya kilitanda, kilio kikasikika kwa mbali na mwili wa Jay ukaanza kusogezwa kuelekea mochwari, sio kama maiti tu, bali kama nguzo ya maisha ya wengi. Henye, mnataka kupeleka mtu kwenye chumba cha maiti au? Kila mmoja akashtuka kusikia sauti ya kiume ikizungumza. Waligeukia upande unapotokea sauti, waliwaona wanaume watatu na wanawake wawili. Hao walikuwa ni Sofian au Sufi na Ushadi au Shadi na Kadhali. Wanawake wawili ni Shizlan na Sabrina. Hao ni Nasuli waliowahi kufanya kazi kubwa sana. Sufi na mdogo wake Sabrina kwenye Dark Afternoon, Shadi na mdogo wake Shelzina kwenye Black Light na Kadhali kwenye Blood Witness. Msikilizaji, hii simulizi ya Shahidi wa Damu Blood Witness itafuata baada ya simulizi ambayo tumepata kuisikiliza ya Utakumbuka Ulishachelewa kutoka kwa mwandishi huyu S. Hussein Vumbi. Tunayo hapa Simulizi Mix, tutakuletea baada ya kumaliza simulizi, hivyo usicheze mbali. Tumalizie Utakumbuka Ulishachelewa. Watu walikuwa wanajua kuhusu Shadi wa Hanaka kuliko Kadhali wa nchi yao ya Sayadi, ila Urania na Ania walikuwa wanajua kila kitu kwa uso. Mnamaanisha nini? Akauliza dokta kwa mshangao kipindi Kadhali akiwa amesimama mbele ya kitanda akizuia kisiende, na wenzake walifikia kitanda. Huwezi kuelewa, ila huyu jamaa hajafa, ila nguvu za Nasuri zilikuwa zinampanda na hofu. Huwezi kuelewa, ila huyu jamaa hajafa, ila nguvu za Nasuri zilikuwa zinampanda na hofu inamshuka. Vimekutana katikati na ndio maana anaonekana kama kakata network, ila hajafa. Mko sawa je? Huyu mtu tumemtoa risasi mbili ila kafa kwa kupoteza damu nyingi. Mapigo ya moyo yamezima kabisa, alisema dokta. Shada akatoa chupa yenye kimiminika cha rangi nyeupe akamnyosha Je. Dokta alitaka kuzuia ila Urania alimwambia dokta aache kwa sababu Urania anajua kuhusu Nasuri. Shada akatoa chupa nyingine yenye kimiminika cha rangi ya bluu akamnyosha Jay. Mwisho alimnyosha kimiminika cha rangi nyekundu. Ghafla Jay alianza kufuka moshi mweupe kana kwamba anataka kuwaka moto. Alifuka kwa dakika 15 hivi, huku joto likikumba ukumbi mzima. Moshi ulikata. Hebu mfunue kwenye makovu au mishono, alisema Kadhili akamwambia dokta ambaye alibaki akiwa na mshangao. Ani akafunua shuka na kufunua nguo za Jay za upasuaji. Upande wa mbavu hakukuwa na kovu wala mshono. Walimgeuzia mgongoni nako pia hakukuwa na kovu wala mshono. Msikilize mapigo yake ya moyo. Ani akasikiliza mapigo ya moyo ya Jay yalikuwa yanapiga. Watu hawakuamini. Ilibidi warudi ndani kumpima mapigo ya moyo, walikuta ni kweli anapiga. Kumbe Nasuri ni kweli, sio stori za kusadikika, alishangaa dokta. Wakina Kadha walitazama watu wa familia hii hapa na kuwaeleza, tunaondoka na Jay, tunaenda kumtibu tiba za Nasuri na kumkamilisha, kisha tarudi. Sawa, haina shida, nendeni naye tu, alikubali haraka mzee Abuka. Subirini, nasikia Nasuri wanakaa muda mwingi huko kwenye kukamilika. Kama Habibu alikaa miaka 5, Kadha alikaa miaka 2. Je, mume wangu atakaa kwa muda gani? Akauliza Urania. Usijali wifi, ni siku 90 tukishatarudi, alijibu Shizna. Wakina Kadhari wakaondoka na Jay huku kila mmoja akiwa karidhia. Miaka 4 baadaye, Jay yupo kwenye gari la gharama akiwa na watoto wawili wa kike wote. Wewe Zahara, kwa unataka kwenda kwa Bibi Jaya au kwa Bi Farida? Jay alimuuliza binti mdogo wa miaka 3 hivi. Binti alikuwa na mfanano wa sura ya Zahara kwa asilimia kubwa, huku akiwa amechukua vitu fulani kwa Latifa na midomo na pua ya Jay. Huyo ni mwanae, mtoto aliyezaliwa na Latifa. Kote nataka niende, ikiwezekanika mwili ubaki kwa Jaro kwa Farida, alijibu Zahra kwa sauti yake ya kitoto. We mtoto, umezaliwa kwenye sikukuu ya vichau? Jay alimuuliza binti yake ambaye alibaki akicheka tu. Na wewe Anila unataka kwenda wapi? Jay alimuuliza binti mwingine. Anila, binti ambaye alichukua sura yote ya Ania, kwa sababu Ania na Jay wanafanana sana, hivyo alifanana na baba na shangazi yake, ila mwili kama mama yake. Mimi nataka kwenda kwa Auntie Ania. Leo nikacheze na mwanae, kesho kutwa nifuate unipeleke kwa baba mkubwa Amari kule. Kuna msosi mtamu sana mama mkubwa Masha. Kidogo una akili. Halafu ikijao shule. Hapana shule ulishindwa wewe, nitawezaje mimi? Wiki ijayo kakala kwa Auntie Zahara na Uncle Samadu. He, kumbe wewe nawe ni bangi tu. Hayo yalikuwa maisha ya Jay na watoto zake, maisha ya furaha sana. Kumbuka Jay ikawa Nasuri na hakuna Nasuri anayekosa majukumu. Kila Nasuri lazima aandike historia ya kazi nzito na ya kukumbuka kwa vizazi. Huenda tutakutana naye akiwa kwenye majukumu yake ya Nasuri. Lakini hapa ndio mwisho, msikilizaji wa simulizi Utakumbuka Ushachelewa. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kigongo hiki kitamu cha Utakumbuka Ushachelewa. Shukrani za dhati kwa mwandishi wetu S. Hussein Vumbi, kwa wahalili Maira Samueli, Hadija Kirongo. Nyuma ya kalamu ni mimi Director J nani Owen, kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane kwenye vigongo vingine vikali, na kutoka kwa S. Hussein Vumbi tutakuwa na Blood Witness, yani shahidi wa damu, ndio itakayofuata mara baada ya Utakumbuka Ulishachelewa, kutoka hapa Simulizi Mix. Asante uliyesikiza kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Asante pia uliyesikiza kupitia WhatsApp ya 0677062012. Wote ni Simulizi Mix, wote ni familia moja, taifa kubwa, Simulizi Mix. Mpaka wakati mwingine, bye bye.